So tunasema pole kabisa. Hao wote wa chini wameniambia niseme kwa niaba yao, so nimesimama kwa niaba ya watu wa chini wote kusema pole. Asanteni sana.
Asante sana, Your Excellency. Mwisho kabisa ni kwamba ukirudi huko Nairobi usalimie Your Excellency the President of the Republic of Kenya, mwambie sisi tuko nyuma yake 100%. Once more, poleni sana familia ya Mheshimiwa Cherorot, tuko pamoja na Mwenyezi Mungu atawafariji. Asanteni sana. Thank you so much.
Pigieni makofi MCAs, wamefanya kazi mzuri sana. Kwa muda huu nitaita Mheshimiwa Hillary Koskei, MP wa Kipkelion West, alafu vile vile utatambua by show of hands the board directors wenye walipewa, ambayo mimi ni mmoja yao. Thank you so much, Your Excellency. I'm the Director of National Council for Population and Development. Na hiyo kazi tunaichapa vizuri. Asante sana.
Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, and all protocols observed, the family of Honorable Joseph Cherorot, we are here to condole with you following the sudden demise of your son. I know I have never seen Cherorot this way, but it is understandable. It is very painful to lose a son at that prime age when he's beginning to settle, to plan for his future and his family. So Felistas, mine is to tell you, God is right with you, is right there with you to comfort you, to hold your hand, and your daughter Stacy, good things are ahead of you. Tunawatakia kila laheri. Leo, Your Excellency, hatutakuwa na maneno mengi ile ya siasa yetu. Tumekuja kama bunge kusema pole to our colleague, na wabunge ni wengi na wametoa msaada kubwa sana kwa hii kazi ambayo inaendelea siku ya leo. Na kwa niaba ya Joseph Cherorot, ninataka kushukuru kabisa Bunge la Taifa ya Kenya na serikali kuu ikiongozwa na rais na wewe kwa msaada ambaye umetupa. Huyu Cherorot, Your Excellency, ile campaign ya juzi, he was ignored. He was an underdog. Huyu Patrick Mutai na mwile alikuwa former MP Limo ndio walikuwa wanagongana huko juu. Huyu akapita katikati na ule mwingine alikuwa anaitwa Joseph Limo. Akiambiwa Joseph, wengine wakiambia sisi ni walimu, anasema Joseph Joseph, kumaanisha hata mimi ni Joseph, pigia mimi kura kwa sababu mshapigia yule. Na huyu mtu, Your Excellency, yako na kismat. Wakati alichaguliwa, ile mabadiliko imeanza kuonekana katika constituency hii, Your Excellency. Ile amefanya na ile ya serikali kuu ambayo ilikuwa inatusumbua pale mbele. Hii damu ya Londiani, Your Excellency, mimi nilikuwa nimefanya public participation, nikijaribu kuguza hapo inakuwa ngumu. Unajua ule bosi wako wa zamani Uhuru Kenyatta pia alikuwa ngumu. Lakini wakati Cherorot alichaguliwa mambo ikaanza kwenda nywee. Na ukatuambia hiyo tutanyorosha. Ingine, Your Excellency, ni hii referral iko hapa. Tumeshafanya masikizano na tukasema referral itajengwa hapa Londiani. Kwa sababu Cherorot ako na kismat. Na hawezi kujiombea maneno, Your Excellency, lakini tukikuja ofisi yako iko kwa barabara moja yake tu. Najua mambo ni mengi na masaa ni machache. Barabara moja hii anaimba ya kutoka hapa kwenda Makutano. Hiyo hapo mbele, Your Excellency, ndio ombi ya watu wa Kipkelion East, na mimi nasema hiyo waziri wa barabara akiwa hapa ili akukumbushe. Na tunakuomba, Your Excellency, sisi tunataka ukuje tukupe kashamba hapa, ukae hapa, ukue nyumbani, kwa sababu tunajua hapo mbele kwako ni mzuri, ili ukae pamoja na sisi. Sisi hatutataka kutafuta rais yote. Wewe ukiwa hapa, wewe ndio representative ya entire Rift Valley na Kenya. So saa ile uko hapa, uko nyumbani. Nilikuwa nataka kucorrect speaker. Anasema iko kwa niaba ya minority.
Hii Kericho haina minority. Hii ni minority tu ya kupata viti. Minority wenye tunajua ni Ogiek peke yake ambao wanakubaliwa na katiba. Hawa wengine wote ni wananchi wa Kenya na wako na ruhusa kufanya biashara, kuishi kila mahali, kutafuta mali, kuomba viti na kuendesha maisha yao. Your Excellency, tuko na wajumbe wengi siku ya leo na nafikiri itakuwa vema. Najua sijui kama watachunga saa, waseme tu jina kwa sababu pia ni colleagues. Jina na neno la pole, wakuje hapa wote hapa mbele. Members of the National Assembly, and be very, very fast. Karibuni hapa. Na wakati wanakuja, Your Excellency, wakati ulichukua serikali, unajua wewe ukasema hii mambo ya shares. Tumepata shares kidogo. Iko board members wengi hapa. Nataka wasimame wa wave tu pahali wako, wajue ile serikali walipanda iko na mavuno. Lili, former DG, huyo ni chairperson wetu wa KIE, Kenya Industrial Estates. Vincent Kigen, huyo ni chairman wa National Employment Authority. Alvin Kibet, huyo ni board member wa KERA, na Kuria mwenyewe huyo pia amekuwa akiomba kura hapa, Your Excellency. Yeye ni board member wa Environmental Tribunal. Asante sana. So karibu. 1 minute.
Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, familia ya Mheshimiwa Cherorot, wageni waheshimiwa wote, jina langu ni Justice Kemei, mimi ni mjumbe wa Sigowet Soin constituency. Na siku ya leo, naibu wa rais, tutakuwa na maneno machache sana kumtakia pole huyu rafiki yetu na kiongozi mwenzetu. Na nikimaliza, naibu wa rais, najua nitakuwa na vita na Liza Chelule nisipofanya jambo moja. Mheshimiwa Liza Chelule, mke wangu mpendwa Sarah Kemei yuko pale, nisije nikaita lile jina lingine ambao wewe mwenyewe siku moja ulinikana sana. Asanteni, Mungu awabariki.
Your Excellency the Deputy President, familia ya rafiki yangu Mheshimiwa Cherorot, Mrs. Vincent na mtoto Stacy, jamii jamaa yote ya familia ya Cherorot, wananchi wote, our colleagues, Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Ambassador Benjamin Langat, mjumbe wa Ainamoi kule Kericho Town. Nimelete pole zangu na watu ya Ainamoi, nasema pole sana. Sina maneno mengi, nilikuwa hapa tangu jana usiku mpaka saa 4, tukasikizana na watu ya Londiani hapa. Tulisema wageni ni wanani? Wageni ni wanani? Ni wetu. Na mimi nataka kuwapatia A+ kwa sababu mmefanya vile tulisema, wageni wamefurahia, mmekaribisha hawa. Mheshimiwa Cherorot, you have suffered the greatest loss. Tumekuja kusimama kama ndugu yetu. We pray for you, we pray for your strength. Cherorot is a very humble person. And nilikuwa namwambia jana, I think between me and you, maybe we are brothers in terms of humility. So nataka kusema pole sana ndugu yangu. May God give you strength. Otherwise, tu wananchi wa Londiani, asanteni sana. Mungu atubariki. All colleagues who have come here, asanteni sana. Nataka kushukuru Mheshimiwa Hillary in a special way. Alitupanga kule Nairobi kama colleagues ili tuweze kutoa msaada. Asante sana Mheshimiwa Hillary, umefanya kazi mzuri na pia umesimama hapa. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Bwana asifiwe. Majina naitwa Kibet Kiruiko Mingoi, mjumbe wa Bureti. Netai amache awekyi Jehova kongoi ak amwochi pole familia nebo Cherorot. On behalf nebo biikab Bureti ak biik tugul chebo Kericho kemoche kemwa mutyo mising en kabetetab Vincent, Felista, tunasema pole sana on our behalf that God will stand with you, because that is the promise of his word, that he will be with you in all things. Maneno mengine tutazidi kuendelea, lakini one thing that we wanted to let the government be aware is that Your Excellency, the Deputy President, you are aware about the program that is ongoing about the Inua Jamii program, which our people really have appreciated. Hii kuregister wazee. Jambo la muhimu ni kuelezea pia serikali kwamba kuna allotment tulipatiwa ya the disabled and those who are vulnerable communities. We have found that numbers that are allocated to our locations and the constituencies to be too low, and we want to ask the government to review its program through the social protection program to increase those numbers so that the people who are unable, who are not, who are disabled and are unable to be vetted because of the allocations, be part of the communities that are being assisted by the government. Otherwise, Your Excellency, thank you very much for coming. You have become a friend and a member of our community, and we want to tell you that we will be part of you, part of the journey and part of the work that you're doing. And we will support you in all things. We also will invite you to the other parts of Kericho, especially the lower region of Bureti, to be amongst us to celebrate the goodness of God, even in the period that the Lord will allow us to be a part of it. Finally, to the church, I want to say thank you for the prayers and thank you for standing with us and for being a part of this congregation in the things that we do. Thank you very much. Thank you.
Asante.
Your Excellency, the Deputy President, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Cherorot na family, bibi ya marehemu, mimi na watu wengi wengine wageni wote, mimi ningependa kuchukua nafasi hii, Your Excellency, kutoa rambirambi kwa familia ya Cherorot. Tumekuwa na yeye Nairobi na yeye amekuwa rafiki ya kila mtu katika bunge. Kwa niaba ya familia yangu na watu ya Sotik constituency, mimi ningependa kusema pole sana. Tumekuwa na wewe Nairobi na tuliona vile wewe ulihusika na ulihuzunika katika kifo cha kijana yako. Mungu awabariki hata mtoto wa marehemu na bibi wake. Tunajua Mungu wa Bureti amesema mambo ya Inua Jamii. Tumekuwa nyumbani huko Sotik na watu wanasema ya kwamba ile namba ambayo tulipewa ya watu wa kufaidika na mambo ya Inua Jamii ni kidogo mno, na tungependa labda ukirudi unaweza kutusaidia kuongeza kidogo. Otherwise, tungependa kushukuru wewe na kuunga mkono wenzangu kwa kusema ya kwamba unakaribishwa kila wakati. Huko Bomet tuko na date na wewe and I know you are coming. Thank you so much. Bwana Cherorot, mutia bwana ak lagokuk. Ngotoret Kiptayat.
Deputy President, all protocols observed. Nataka kwanza nipeane pole zangu mingi kwa familia ya Cherorot. Na pia nipate nafasi, Your Excellency, nikushukuru mkiwa na President sababu umesimama na sisi wabunge. Na pia nishukuru hata mimi kama Charity Kathambi Chepkwony, MP wa Njoro, mlisimama na mimi na President kwa kupoteza mzee wangu, na ndio nimekuja kuencourage my sister. Wacha tutumikie Mwenyezi Mungu, tuombee familia zetu. Na Your Excellency, niseme shukran kwa vile mmeweza kusimama nasi wakati tunalia. God bless you.
Thank you. Mheshimiwa Majimbo.
Asante sana, Your Excellency. Mimi naitwa Majimbo Kalasinga. Mimi ni mbunge wa Kabuchai kutoka Bungoma. Kuja leo kusema pole Mheshimiwa Joseph. We serve together in the same committee, received the condolences of the Committee of Special Funds Accounts Committee, the Committee on Regional Development. Pole sana Mheshimiwa. Moja tu nikae, Your Excellency the Deputy President, nataka mimi kutoka Bungoma nikashukuru wewe kwa kuamua na kusimama na kijana wetu Dr. William Samoei Ruto na kudeliver the votes. You did a serious work and we know Na pia tumeanza kukumiss, Mr. Deputy President. Last week, but one, you are in Western together with the deputy, we were with the president. Already tumeanza kukumiss. Na nimesikia hapo jambo moja kwamba natafutiwa kanyumba huku. Mimi nilikuwa nimekupatia nyumba ya Chwele bwana. Sasa ya Chwele utafanyaje? Lakini yote ni nyumba zako. Your Excellency, thank you for moving. And this is the way to go. Finally, nataka kusema ni kitu moja, Rais, Deputy President. Sisi tunacheza mpira. Mchezaji akipewa penalty afunge, anaenda kukaa katikati ya uwanja. The next anakuja kufunga. Sasa mi najua penalty ya mwisho na Dr. William Ruto inaenda kufungwa. Wewe anza kufunga socks, ingia uniform, be next on the line. Young members of parliament wakiongozwa na Majimbo Kalasinga, mimi ndio nitakuwa naweka kitabu ya shareholders wakati yako ikifika, Mheshimiwa Rais. Asante. Na kwa sababu Right Reverend Bishop Kotut, wakati ulisema na ukasema mama ndiye alifungulia wewe gate jana, nimeamua leo kusawadi mama mwenye alikufungulia jana gate, mpe 10,000. Sasa hii nitapea yeye mwenyewe. Sasa mama nyo mutio nyo nyonba enyono. Asante na Mungu wa amani akawabariki.
Thank you. Thank you very much. Asante sana, Your Excellency. Kwa majina naitwa John Paul Mwirigi kutoka kule Meru, Igembe South Constituency. Yule kijana mwaka wa 2017 mlimsikia ameingia mbunge akiwa na baiskeli. Nimechaguliwa mara ya pili na nawashukuru sana sababu kutoka eneo hili mumeweza kutupatia mwingine ambaye ni mdogo kuniliko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo hii nimefika hapa kuleta pole zangu kwa familia ya Joseph, na niambie Joseph, wakati huu najua ni wakati mgumu, lakini kuna Mungu, naye Mungu atazidi kuonekania hii familia. Kwa Felicity nikuambie pia Mungu yuko. Kuna mengi yale ambayo mzee alikuwa anafanya, kwa sasa hata kuwa ili akusaidie kuyafanya, lakini Mungu naye hako kukuonyesha njia na kusaidia kuyafanya. Najua Mungu atasaidia hii familia itaweza kukua vizuri. Na tuwashukuru sana sababu mwaka uliopita wakati ambapo kulikuwa kugumu sana, mliweza kusimama na William Ruto na sisi kutoka mlima tukaweza kusimama naye, na leo hii mumeanza kuona tumeanza kupata matunda katika serikali hii. Na ni kuombe Bwana Deputy President, hapa wakati mwingine uchaguzi ukiisha watu wanataka kugawiwa serikali, na mimi kama mwakilishi wa kule Igembe, wakati ambapo naenda kuonana na rais ili anisaidie, na muomba anisaidie msaada wa wananchi wangu, lakini tumeona kuna wabunge ambao wamefukuzwa kwa chama, ila hali kuna mzee hapa anataka mazungumzo yaendelee, yeye mwenyewe anufaike. Bwana Deputy President, ukirudi kule taja ama sema haya mazungumzo ambayo yanaendelea kwa sasa tuyaache, sababu ni kujifanya tu. Ile hali mtu anajitakia yeye mwenyewe, hataki wale viongozi wengine ambao wamechaguliwa waweze kunufaika na wanufaishe wananchi ambao waliwachagua, ama namna gani? Sababu sio vyema kama mimi nimepata nafasi ya kuzungumza na rais na niko kwa chama yako, wewe ukuje unifukuze sababu nimeweza kumfikia. Lakini wakati wewe unataka mazungumzo, wewe haufukuzwi kwa chama. Hayo mambo hatutayakubali katika taifa hili, na uchaguzi ukiisha, umeisha, unaanza kujipanga kwa uchaguzi ujao. Asanteni sana.
Thank you so much. Mheshimiwa Cherorot na familia yako yote, tumefika siku ya leo ili kuwatakia mema. Sitasema mengi, pokea pia pole kutoka constituency yangu ya Chepalungu. My name is Victor Koech, the only member of parliament ambaye alipata kiti kwa sababu ya kuuza na kutengeneza mandazi. Thank you so much and God bless you.
Mheshimiwa Cherorot, familia yenu, our Deputy President, waziri ambao wako hapa, governors, wajumbe, my colleagues na wananchi wote, Bwana Yesu asifiwe. Leo hii tumekuja hapa kuomboleza na kusindikiza kijana wa Cherorot. Pole sana Cherorot na familia yako kwa kupoteza kijana wako na tunasema pole sana. Tulikuwa huko Kisumu maneno ya majani, maneno ya sukari, kama vile ulisikia president alitoa orders ya kusema mambo ni matatu. So hiyo ni mambo tunajaribu kushughulikia. Najua itakuwa bunge hiyo inakuja, sababu najua hii serikali ya Kenya Kwanza inashughulikia sana mambo ya wakulima. Pole sana kwa niaba yangu, kwa niaba ya watu wangu wa Konoin, tunasema pole sana, pole.
Mjane ya mwenda zake Vincent pamoja na familia ya Cherorot, naibu wa rais ya Jamhuri ya Kenya, baraza la mawaziri pamoja na wenzangu wabunge na wananchi ya hapa, nachukua nafasi hii kwa niaba yangu, familia yangu na watu ya Baringo North kuambia rafiki yangu pole kwa kupoteza kijana wako mpendwa wakili ambaye ameweza kufanya kazi ya wanasheria kwa muda mfupi. Vile Brighton amesema, naibu wa rais, sisi tulienda kushughulikia kufix bandits ya sukari katika sehemu hiyo, na tutaleta report ya kuhakikisha Wakenya ambaye ni wakulima ya chai waweze kupata faida na kupata pesa ya kujenga uchumi ya taifa ya Kenya. Mimi nataka niseme tu pole kwa ndugu yangu, cha Mungu ni mingi, Mungu atakusaidia, jipe moyo. Kwetu ambaye tuko hai, tusiti tuamini Mwenyezi Mungu, kwa sababu tukienda tupate nafasi ya kwenda mbinguni. Mimi sitaki niseme kusidi hapo. Nimetembea sehemu hii ya Londiani kutoka huko, koker iman kole koreni nebo chakula ni wolu no cost of living down. Moche ale njo kongoi biikab Kipsigis amu mandene soburio met ama mawale emet soburio nemi met, wale chakula. So pongezi amu ami kibagenge nemoche awal chakula na akole chakula mkoroni. Kiriba che beit chakula chemi emetab Kalenjin lazima wo beit barak sikenyorun faida. Makiwolun en beit, lakini kekole anyun soro wal biik sikochal soburoik chekindeno met. Ako wal biik chomoche choimone biik am chama yao. Wale wanafukuza watu kwa vyama yao, waambie hiyo sio demokrasia. Hii kodi tunasanya kwa Kenya ni ya Wakenya wote. Mheshimiwa Rais, mwisho, asante kwa kutushika mkono. Nyinyi watu ya mlima mlitushika mkono, na ikifika wakati tutawashika mkono. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana. Mheshimiwa Deputy President, Mheshimiwa Waziri, familia ya Cherorot, na viongozi wa kanisa, all protocol observed. Bwana asifiwe. Ilosunot Jeiso. Asante sana. Ya kwanza kabisa nataka kutoa rambirambi zangu. Cherorot, nakuambia pole sana. Mungu atakubariki na atakutia nguvu. Kwa bibi wake na mtoto wake, Mungu awapende na wazidi pia kukuinua. Mheshimiwa President, Deputy President, we want to thank you. Tumeona kila wakati tunapokuwa na shida ama huzuni ama furaha umesimama na sisi. Juzi tukipoteza watu wetu hapa Londiani, ulikuja kukaa na sisi na ulitufanyia mchango. Mungu akubariki. We are here to support the government agenda.
Asanteni sana na Mungu awabariki. Nguni ko ng'alek oeng kityo, kesik anan keba. Kongoi mising.
Haya, haya. Your Excellency, our Deputy President, Governor wetu wa Kericho, CS wetu Bwana Murkomen akiongoza ma CSS na ma PSS, wajumbe wenzangu, senators ambayo wako hapa na wajumbe wenzangu katika National Assembly, family ya Cherorot na wananchi wote wa Kipkelion East. Mimi ninaitwa Liza Chelule, mimi ni mama county ya Nakuru na nimefika hapa Mheshimiwa Cherorot kulete risala zangu za rambirambi yangu mimi mwenyewe na ya family na ya Nakuru County. May God stand with you during this painful moment of tears. Tunaelewa kabisa kupoteza mtoto sio kitu rahisi, Lili. Mungu akupatie nguvu, akupatie kila kitu ambaye unahitaji kwa saa hii na family yote. You have a very beautiful family, very beautiful family wenye wamekaa kabisa kiustarafu. Kwa hivyo Mungu awapatie neema yake na nguvu yake. Your Excellency the Deputy President, we want to thank you for what you've been doing both in Nakuru County and in Kericho County. Juzi ulikuwa hapa kweli, umesimama na sisi na hata ilikubidi usongeze mikutano zako mingi sana ambayo ulikuwa umepanga wakati tulifika hapa kwa hiyo maombolezi kubwa ambaye tulikuwa tumepoteza watu wa hapa. Tunashukuru sana na tunashukuru kila mara tukiwa na kazi upande wa Nakuru na upande wa Kericho na kila sehemu ya Kenya. Tunashukuru sana kazi yako. We want to tell you this, yani uso kwa uso tu tukwambie tumefurahi na wewe. Ukirudi Nairobi usalimie president, umweleze sisi tunampenda na tuko nyuma yenu na tunafurahia jinsi vile mmesimama na imani ya uongozi ya nchi ya Kenya. Kusimama na uongozi ya nchi ya Kenya mpaka tufike hii saa hii tumepita mitihani. Your Excellency, tumepita mitihani. Tulipitia mashida nyingi sana baada ya election, lakini saa hii sasa kila kitu ni nywe, tuko tayari tuende kazi. Nataka kusema tu nataka kusema sisi tukae kwa amani, watu ya Kenya. Sisi tuko na viongozi ambaye wanatufaa, tuko na viongozi ambaye wanatuongoza kwa njia mzuri. Tumefurahi sana. Mimi nimefika hapa tu kusema pole Cherorot, you have a very good family. Kuna hiyo family ndogo tunataka tusikwe iloga. Otesla, fungua hiyo break ya watoto. Hebu tumtuzalie watoto jameni. Tusikae na watoto wawili, mtoto mmoja. Fungulia breaks mpaka hata 6. Ndio tu nini. Fungua, fungua. Matiti, no, please. Family ni safi. Tuwe na watoto wengi. So nataka tu kusema asanteni. Piga aboli. Imenyesha sasa, tuingie kwa shamba, tusalishe chakula because it is the only way ya kureduce mambo ya shida katika nchi yetu ya Kenya. Nawatakia mema watu ya Kipkelion, watu wa Kericho, tusiuze mahindi ikiwa mbichi kwa shamba, hebu tungojee ikauke ndio tuweze kupata pesa ambaye tunahitaji kama wakulima. Mungu awabariki sana, asanteni. Jetagwa Liz Chelule Kumana Ikuru, Jetagwa Wanjiru. May God bless you so much. Your Excellency, unangojewa sana kanisa ya Emmaus kule Tinet. Unangojewa sana, wamekusalimia na wanakupenda. Asanteni.
I'm already excited. Lisa amesema fungua break, so nilikuwa nafikiria how to do it. Bwana Yesu asifiwe. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, familia ya Mheshimiwa Cherorot, Waziri Murkomen, Your Excellency, the Governor, all protocol observed, not forgetting the clergy here and all the mourners who have come today to condole with the family of Mheshimiwa Cherorot. Nataka niseme kwa machache, tunamshukuru Mungu sana kwa kusimama na hii familia, having lost the firstborn child of their family. I've read so much about Vincent. He was an all-round person, a professional, mwenye alianzia chini, akaenda mpaka juu. I can also say Vincent, from what I've read, was consistent, he was good-hearted, he was an environmentalist. So today we are mourning a great person. But having said that, Felista and your daughter, the Lord is with you together with your family. Mungu awasaidie sana. Ya pili, watu wa Kipkelion, Pamoja na Kericho tunasema pole and thank you for standing with this great family. Chamok chamin mheshimiwa biikab Kipkelion ako kotelel koboten ak toek tugul chekotelelyo koboto mheshimiwa kemwoe kongoi. Ateleli, I'm standing on behalf of the many women who will not get chance here from Kericho, the youth, and even people living with disability that we've talked about. And Your Excellency, we want to say thank you that you've been coming to our county and I've count, preferably you've been to Kipkelion, and we say thank you. And looking at that, Your Excellency, I want to say this. There are three things. Maneno ni matatu. Ukuje upate shamba hapa, ujenge hapa, upate jamii hapa, alafu sio wengine ni Pastor Dorcas, alafu tena upate jina ingine hapa, ndio ukuwe wetu, because we've seen this is where you belong most, and we support your government. Nikiongezea, Your Excellency, I want to say thank you so much for His Excellency the President and your government for hosting the African Summit, Climate Summit. This was international. As much as we are talking of African, I think we are no longer Kenyans, we are moving international. And I know things are happening. I say thank you, thank you very much. Nikimalizia, I want to appreciate the Bishop of today for telling us more about family virtues. One thing that I caught is kama mzee ako nje, mama usilale, ngojea umfungulie mlango. And that one nikajiwekea tick, nikasema that is what I've been doing. Hata wakisema wewe ni mheshimiwa, akiingia mimi sio mheshimiwa. Tukiwa kwa nyumbani, hiyo maneno ya uheshimiwa inakaa nyuma. So that one ni sawa. Na nasema pia, the women who have been making noise, I appreciate and I understand them, Your Excellency. Wakisema ukucha na paper bag ni ukweli. Because hawa mama wanaenda shamba from morning to evening. Sasa wase pia to support those women. And this is where empowerment comes in. If our women are empowered, and Your Excellency, I know things will work well for us. Lakini hii vita ya usiku, najuanga sio ya paper bag, sio ya nini, ugoiten haki nebo biik, sikomamiten rirek chebo usiku. Si Mungu awabariki sana. And for this referral hospital, I'm saying tukiona hii referral ikikuja Londiani, I know many things will be good. Once more, mutyo mising, ngotoretok Jehova akoberuro. Akikuro Beatrice Kemei, Mama County nebo Kericho. Kongoi mising.
Asante sana. Your Excellency, our Deputy President, our Cabinet Secretary, Mheshimiwa Murkomen, our Governor, Cherorot na familia yako, waheshimiwa wote ambao tulioko hapa na our clergy na watu wote wa Kericho hapa Londiani, Bwana asifiwe. Tumeshukuru sana kufika hapa siku ya leo kuomboleza na ndugu yetu Cherorot. Cherorot ni rafiki yangu sana, na wakati huu wa dhiki, wakati wa shida, hatungeweza kumwacha, lazima tungesimama pamoja naye. Tuliongea naye nikamwelezea nitaja, ingawaje siku ya leo nilikuwa nipitie pale Mukurweini, kwa sababu pia mimi ni mwanafunzi halisi wa Deputy President. Huwa ananiambia nitembee tembee, lakini kabla nitembee kwanza nifike Mukurweini. Your Excellency, hiyo ninatii kabisa. Nimetoka pale kuanzisha uandikishaji wa Inua Jamii cash transfer. Kila asubuhi 8 am huwa ninafika pale Mukurweini kuanzisha ile mpango, na ninashukuru sana kwa sababu hii serikali yetu inaonekana imeweza kuweka ahadi zake. Serikali ya Kenya Kwanza ilisema ya kwamba itaweza kuandikisha kina mama na kina baba wale wazee, watu pia wako na disabilities na pia wale ambao ni orphans, na tukasema ya kwamba wataweza kuingizwa katika mpango wa Inua Jamii cash transfer, na tunaona ya kwamba hili ni jambo moja ambalo limeweza kutimia na tunashukuru sana Your Excellency. Watu pale ground wanafurahia sana ule mpango na ndio maana pia sisi tumeupatia support. Niko hapa basi kutoa rambirambi zangu kwa familia ya rafiki yangu na pia the wife to our late brother, na tunasema ya kwamba Mungu awatie nguvu.
Niko pia na rambirambi za our speaker wa National Assembly, Mheshimiwa Right Honorable Wetangula ametoa rambirambi zake kwa familia yako Mheshimiwa Cherorot, na amesema ya kwamba Mungu awatie nguvu. Alitaka sana awe pamoja nasi ingawaje haingewezekana siku ya leo, na kwa hivyo mpokee rambirambi zake. Your Excellency Deputy President, mimi kwa niaba ya wajumbe hawa ningependa kukushukuru kwa sababu kila wakati sisi kama wajumbe tuko na shida, tunakuona ukishirikiana pamoja nasi. Juzi tu tumekuwa kule kwa ndugu yetu Kawaya, ulikuwa pale na sisi, tunashukuru sana. Leo uko hapa pamoja nasi, tumekuwa pale kwa Mheshimiwa Kathambi, umetushikilia na tunashukuru sana our Deputy President, na tunajua kwamba hii unafanya pia kwa niaba ya rais wetu ambaye tulikuwa naye hapa Nakuru wakati wa dada yetu Kathambi. Tunawashukuru sana kwa sababu ya vile mnafanya kazi na vile mnashikilia sisi, na sisi tunaendelea pia kuwashikilia wananchi, na vile pia mnashikilia wananchi mkiendelea kuweka ahadi ambazo tuliweka. Kwa mwisho, kwamba wanafunzi ambao wanaenda katika chuo kikuu wataweza kuangaliwa maneno yao vizuri. Nimesikia watu wengine wanasema wanafanya harambee kwa sababu wanashindwa vile watoto wataenda shule. Lakini niseme kuna watu wengine wanakuwa a bit ignorant. Hawajaelewa ya kwamba ile school fees ambayo unapewa pale imeandikwa katika ile karatasi, wewe unafaa kulipa 7% peke yake. Ile ingine yote inalipwa na serikali, either kwa loan ama kwa scholarship. Na kwa hivyo hakuna haja ya harambee. Na waziri alisema watoto wote waingie shule kama serikali inaendelea kulipa ile school fees. Ile model, Your Excellency, tunaona ni mzuri na itasaidia wananchi wote wa Kenya ndio tuweze kupata masomo kila mtu, isipokuwa, I mean, tusipokuangalia pahali unatoka. Kama wewe ni wa familia maskini ama familia ya juu, sisi wote sasa tuko na haki ya masomo na tutaweza kupata ile masomo kwa ile model ambayo imeletwa na hii serikali ya Kenya Kwanza. Tunashukuru yote kwa hayo. Mungu awabariki, tunawapenda sana sisi watu wa mlima na tunafurahia sana kushirikiana nanyi kila siku. Asanteni. Na jina langu ni John Kaguchia, Mheshimiwa MP Mukurweini, Nyeri County.
Your Excellency, wakati tulikuwa tunaendelea, mwenzetu Oscar Kipchumba Sudi ambaye ni injinia wa kiwanja na siasa akafika. So nataka tumechunga time kama bunge. Kabla ya kumpa Your Excellency, tuko na condolence na apology kutoka mbunge wetu wa Belgut, Mheshimiwa Nelson Koech ambaye ako nje ya nchi kwa shughuli ya kiserikali na bunge, na leader wetu wa majority ambaye ni senator wa Kericho County Aaron Cheruiyot pia ambaye ako nje kwa shughuli ya serikali. Sudi.
Asante sana. Kanisa letu takatifu la IAC, Bishop wetu na pastors wote, Your Excellency Riggy G, rafiki yangu Mheshimiwa Cherorot na familia yako. Mimi pia nimechelewa kidogo, lakini naomba msamaha kanisa. Nimesikia umehubiri mambo mazuri yenye ningefaa kusikiza, lakini kwa sababu ya mambo mengine yale na pale nimechelewa, mnisamehe. Nimekuja hapa kwa niaba ya familia yangu, kwa niaba ya watu wa Kapseret na kwa niaba ya marafiki wengi wenye hawajafika hapa kusema pole kwa familia ya ndugu yetu mheshimiwa. Pole mama wetu mzazi na watoto wako wote, mke wa ndugu yetu wakili na familia yote na viongozi wote walio hapa. Sisi wote tumekuja kusema pole. Najua kupoteza kijana mdogo kama huyu ni uchungu sana, na najua yale mnapitia, na ndio tumesema sisi wote tukuje tuseme pole, na hiyo ndio imetuleta hapa rafiki yetu Cherorot kusema pole sana kwa familia yako. Pia kwa mke wa wakili, nataka nikwambie pole na mtoto wako na marafiki ya watoto wako. Najua ile uzito mnapitia kwa kupoteza huyu wakili. Tulisikia wakili aligonjeka kwa muda mfupi sana, na mnajua mambo ya kansa ni mambo ngumu, imetatiza dunia mzima. Nataka niseme tumekuja kusema pole sana. Sitaki kusema mingi kwa sababu nimechelewa. Nataka tu niongezee, niambie Your Excellency, hawa watu wa sehemu hii ni wakulima, Na yale mambo yako unasukuma ile ya mahindi, kahawa, majani chai na maziwa, harakisha harakisha. Ndio hii watu ufanganishe, hii watu wakuwa na pesa kwa mfuko. Sisi wote hapa ni watu wa juu chini, na tukipata bei mzuri mambo yanakuwa mzuri. Hii Kericho watu wangekuwa nafaa kununua magari mpya. Sisi wakulima wa mahindi tungekuwa sawa, lakini unajua ile serikali nyingine vile maneno ilikuwa, na unajua Excellency, mimi na wewe kama ile watu wengine wangepita, wewe ungekuwa saa hii miezi yako ya 6 kule, sijui ungekuwa Manyani ama ungekuwa area gani, na mimi pia ningekuwa hapo miezi 4 miezi 5. Unajua sasa tushikane, wewe uko hapo kama deputy president, mimi niko hapa kama engineer wa maneno, tuunganishe hii maneno, watu wapate pesa kwa mfuko. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Your Excellency, tuko na senators wawili peke yake hapa, na kwa sababu sitataka kuongea tena, I want to recognize Viva Africa, pahali kijana yetu alikuwa anafanya kazi. Hebu simama muonekane. Viva Africa wametawanyika kule. Kenya National Union of Teachers na KUPPET ambaye ni marafiki wakubwa wa Mheshimiwa Cherorot wako pale, Your Excellency, asante sana. Kwa sababu sitaongea tena, Your Excellency, baada ya hii nitaamusha Senator wa Bomet aseme mawili, awakaribishe waziri wetu ili apatie nafasi governor akukaribishe, alafu tutakuwa tumemaliza, Your Excellency. Lakini umeona kazi yako, umepitia hapa kwa mahindi, mahindi imezaa mbili mbili tatu tatu. Wale wakora wa zamani walikuwa wanatupea mbolea enye wamechanganya na murram. Tukiweka kwa shamba tunafikiria tunaweka mbolea, tunaweka murram kwa mahindi. Sasa nyinyi ambaye mnajali wakulima, mumekuja mkatupea mbolea safi. Mwaka huu mtuchungie tu bei, pesa tutaweka kwa mfuko, wakati tunangojea ile ingine ya kahawa, ya miwa, ya maziwa na ya majani chai ambaye we know you are unrelenting. Wakati ulipata popularity hapa, Your Excellency, ni wakati wa ile debate ya mwisho. Unajua ile mama mlikuwa mnang'ang'ana naye ako na jina hapa anaitwa Chepchilko. Sasa za ile mlienda debate, watu walikuwa na wasiwasi, wakasema hii mama anajifanyaga wakili, ukanyorosha yeye 10-0 na ukalete serikali nyumbani. Shikilia hapo, Your Excellency, tushikilie. Huyu waziri wako anaitwa Murkomen ndiye alikuwa anatushikilia hapa akiwa senator. Sasa tumemiss kwa sababu ulipeleka yeye executive. Alafu ucreate hiyo bridge, tembeaga na yeye ili akuambie ile makona tuko barabara mbaya, alafu nikikuambia moja unafinya yeye, Your Excellency, alafu yote inakuwa mazuri kwa niaba ya watu wa Kericho na watu wa Kenya. Ulitusaidia saa hii watu hapa chini, unajua mimi naishi hapa Muhoroni, na ile vita ilikuwa hapa, watu wanafikiria ilikuwa mchezo. Siku ya maandamano, ile vita iko kwa familia, mzee na mama asubuhi wanang'ang'ania sufuria. Mama anataka kuwekelea chai kwa moto, mzee anataka kwenda na sufuria kwa maandamano. Hiyo sasa umetumalizia. Ile imebaki ni huu mzee wa kitendawili, kwa sababu yeye ni kigeugeu, na mimi nakubaliana na wewe kwa sababu wewe ni truthful man. You don't like hypocrisy. How is it possible that wewe kama leader wa ODM unataka kuongea na serikali ya UDA na wale walishaona light wakakuja mbele yako kuongea na serikali, badala uwapigie makofi uwapee heko kwa kupata network, sasa unawa expel? Where is the genuineness in this? Your Excellency, hata kama hii maneno ikiendelea hivi, ajambo hata hii talks itupiliwe mbali, kila mtu akae kwake. Raila angoje 2027 tumfurushe ya mwisho. Siku ile wewe unakuja 2032, hiyo mzee atakuwa kwa hii area, atakuwa akikuonea kwa view sasa. Asante sana, Your Excellency. Sasa nataka kumkaribisha Senator wa Bomet aendelee kutoka hapo kwa ufupi. Asanteni sana. Kwa wale hawanijui, mimi naitwa Hillary Arap Koskei, MP wa Kipkelion West hapa chini. Asante.
Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Honorable Rigathi Gachagua, Familia ya mwenzetu Mheshimiwa Cherorot, Felistas na Stacy na familia kwa jumla. Ningetaka kusema tumekuja ili tulie pamoja na nyinyi siku ya leo. Nataka kukushukuru, Your Excellency, for standing with us. My colleague Senator Joyce is here, and I will say a few, then as I'll ask actually to come, just come, Senator Joyce. We are both from Bomet. Senator Joyce sits with me in the Senate as a nominated senator. She's the vice chair of the Parliamentary Service Commission, and we work as a team. Senator, karibu useme pole zako.
Your Excellency, the Deputy President, all protocol observed, the church, allow me to take this opportunity to say a word of pole to Mheshimiwa and family. Niseme poleni sana kwa kupoteza mtoto wenyu, na pia kushukuru wabunge wenzangu, His Excellency the President and Deputy President na serikali kwa ujumla kwa kusimama na familia kidete katika wakati huu mgumu. Ningependa kusema Mheshimiwa Cherorot ni mheshimiwa mmoja ambaye tunampenda kule bungeni kwa sababu kila mara wakati tunapokuwa na mazungumzo kama wajumbe, yeye hukuanga kipao mbele kwa kutetea maslahi ya watu wa hapa Kipkelion. Mheshimiwa, ningependa kusema pole sana. Mama, pole sana. Wacha Mwenyezi Mungu aendelee kuwa nanyi. Your Excellency, the Deputy President, allow me nikubalie pia kusema shukrani kwa serikali kwa ile kazi ambayo mnafanya. Wengi wameongea na ningependa kusema sitaongelelea mambo ya bei ya mahindi. Yangu kabisa, Your Excellency, ni kuomba uweze kuongea na magovernors ili mahindi inapopika kule cereals siweze kufika pale kwa constituencies, ili mahustlers waweze kufikia, kwa sababu wako na changamoto kwenda kutafuta kule cereals, Your Excellency. Hiyo anamotinye tabu nebo kesor bandek en olilo. Phosphate otinye tabu? So amache asom, Your Excellency, I want to request Your Excellency usaidie ya kwamba uongee na magovernors waweze pia kutusaidia kutufikishia hiyo fertilizer kule kijijini. Mwisho kabisa ni kusema ya kwamba siasa mumemaliza. Mambo ya Raila amekuwa akitutatiza mara mwaka nenda mwaka rudi. Lakini ningependa kusema, Your Excellency, sisi kama serikali tunakuaminia kwa sababu umesimama kidete na His Excellency the President, na tunajua ile kazi unafanya, na wacha tukuhakikishie kama the Kalenjin Nation, especially the Rift Valley Nation, wacha nikuhakikishie ya kwamba tutasimama na wewe mpaka wakati tutasema ya kwamba ni wakati wako sasa wa kuingia. Uwe na uhakikisho ya kwamba sisi tuko nyuma yako. Ile kazi unafanya hakuna mwanaume mwingine anaweza. Hata wewe ukisimama, ile mapigano saa hii inaendelea Kenya mzima, hawapigi tena president, hawapigi wabunge, wanakupiga kwa sababu wewe unatosha. Ukiguruma moja wanasikiza na wanatii. So hii mchezo wanaleta hii saa hii ya hii mambo ya party issues yenye wanaleta saa hii, wanataka kujaribu kutishatisha wajumbe. Hiyo sio tisho. Wacha wafukuze hao, wacha waende nyumbani, tutaenda kufanya campaign huko, tuwaonyeshe 2027 hatuna campaign tena, ni kupita tukipita na tukiendanga. Asante na Mungu awabariki.
Asante sana mwenzangu Senator Joyce Korir. Your Excellency, once again, before I give my condolence, Mheshimiwa Cherorot, nimetumwa na risala za rambirambi na my colleague Mheshimiwa Richard Kilel kutoka Bomet Central ambaye hangeweza kukua pamoja na sisi siku ya leo. Ako na nyinyi kwa maombi, alikuwa pamoja na sisi wakati ule tulikuwa tunapanga mpango huu wa siku ya leo. Ya pili pia nimetumwa na risala za rambirambi na Mheshimiwa Tonkei, Women Rep wa Narok County. Amezidi pia kuombea, amesema anawatakia mema siku hii tukimlaza ndugu yetu Vincent. Na ya tatu niko na risala za rambirambi kutoka kwa Mheshimiwa Richard Yegon kutoka Bomet East ambaye pia hangeweza kukua na sisi siku ya leo kwa sababu jana alipoteza ndugu yake tukiwa pale Nairobi Hospital akiwa na mtoto mgonjwa ambaye tulikuwa pamoja na yeye. Amesema pole, anawatakia pia mema, na nataka tuombe pia tumpe pia risala zetu kwa kupoteza ndugu yake. La pili, Your Excellency, nimekaa hapa, umesikia Mheshimiwa Hillary amesema kiongozi wa wengi kutoka Senate Aaron Cheruiyot yuko pamoja na sisi kwa sababu yuko kwa official assignment outside the country. Sasa pale nilikuwa nimekaa kwa kiti ya majority leader na nikasikia iko sawa, isipokuwa vile Kalasinga alifika, nikaona mimi mwenyeji waja nimpe nafasi ule mwenzangu ametoka huko ili akalie hiyo kiti ya kiongozi ya wengi pale Senate. Lakini hata hivyo, Your Excellency, ningependa pia kukushukuru, umekuja kukaa pamoja na sisi, umesimama pamoja na sisi kutoka wakati ule janga hili lilipotokea. Mheshimiwa Cherorot ni baba yangu, mimi ni mmoja wa familia. Kwa hivyo tumesikia uzito wakati juzi tukifanya fundraising pale Nairobi. Nataka kusema asante kwa sababu ulisimama pamoja na sisi na pia rais alisimama pamoja na sisi, na leo pia umetufuata ili tuweze tupunguze yale tunayapitia kwa siku ya leo. Huyu ndugu yangu hapa Vincent akiwa amelala sahihi, wengi wanalia, lakini cha muhimu ni ile Bishop Kotutu ulituelezea kwamba the only problem that we have is neverness. Neverness kumaanisha kwamba Vincent haezi akakuwa na sisi siku ya leo, hasikii yale tunayasema mazuri kumhusu, hawezi kesho pia kuamka kusikia tulisema nini, na pia sisi hatuwezi tukapata nafasi siku ingine kumwona. Ile kitu ningependa kusema tu kwa familia, the nuclear family to Cherorot, Mwenyezi Mungu amlaze huyu ndugu yangu ambaye ni ndugu yangu kwa mara tatu. I am a lawyer by profession, so I've lost a colleague in the Kipsigis land. Hatukuangi wengi, kupoteza moja tumepoteza, tumepata msiba kubwa. La pili ni ndugu yangu. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Naibu wa Rais, tunasema ni asante kwa sababu kumekuja kwako inatupunguzia yale tunayapitia. La mwisho kwa sababu ya muda ni kuwashukuru wale wenzetu wote tumekaa pamoja na sisi kuanzia wakati tulipoteza ndugu yetu mpaka siku hii ya leo. Waheshimiwa hapa, Mheshimiwa Deputy President wameongea kuhusu mambo kadhaa ya maendeleo. Yangu tu umesikia Mheshimiwa Joyce amesema hii fertilizer, vile alikuwa anataka kusema ni kwamba hapa sisi ni wakulima, pale Bomet pia sisi ni wakulima. Fertilizer ikiwa imekuja, nikiwa natakikana kuiendea kwa distance ya kilomita 20 na kwenda mbele, bei yake itakuwa inapanda juu badala ipunguzwe. Tulikuwa tushaomba na najua hiyo policy tayari iko kwa serikali, kwanza ifungwe kwa kilo 25 so that ule mkulima wa chini, ule Tarimbo alikuwa anasema wa chini kabisa zaidi, ambaye hawezi akanunua 50 kg anaweza nunua 25 kilos. La pili ni tuipeleke pia mpaka local shopping centers, na najua hiyo inaendelea, ni kazi inaendelea kwa serikali registration, ili tujue ule mkulima akitoka nyumbani anaenda kwa ule mtu mwenye ako na agrovet hapo kwa shopping center, anapata fertilizer yake ya kilo 25, anaenda kulima, ili maisha ya watu wa chini na watu wa juu na ile program ya Kenya Kwanza iweze kuinawiri na tusonge mbele na maendeleo ya wananchi. Ya mwisho, tuko na deni na wewe pale Bomet. Ile siku yetu tatu tumeongea, ujue tumeweka pale kwa kichwa. Ikifika wakati huo tutakushika tukuweke pale, alafu pia tuseme wewe ni wetu full time pale Bomet na si mahala pengine. Kwa hayo, Mheshimiwa Cherorot na familia tunasema pole. May the soul of our brother rest in eternal peace. Asanteni sana. Nichukue fursa hii kumkaribisha Mheshimiwa Waziri Kipchumba Murkomen ili aendeleze kutoka hapo.
Thank you. Thank you. Thank you, Wakili Sigei. Mheshimiwa Naibu wa Rais, Your Excellency Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Cherorot Joseph na familia yako, your daughter-in-law Fancy, your granddaughter Stacy, of course your wife Lily, and the brothers, the brother and sister of Vincent, Mheshimiwa Gavana Ndugu yetu Dr. Eric Mutai, waheshimiwa wenzangu wenye wako hapa, maseneta MCS, yes, I wanted to say the MCS wa sehemu hii, wananchi wote na waombelezaji, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwanza kabisa, kabla sijasema chochote, Mheshimiwa Naibu wa Rais, ningependa kuwajulisha viongozi wengine wa serikali wenye wako hapa, ikiwa pamoja na ma PS wenye wako hapa, wasimame tu niwajulishe. Tuko na PS Korir ambaye anafanya kazi kwa ofisi ya naibu wa rais, ako hapa, amekuja na sisi, na yeye pia ni rafiki ya ndugu yetu Cherorot. Tuko pia na ndugu yetu Sossion, ambaye Wilson Sossion, ambaye pia aliteuliwa na Mheshimiwa Rais kuwa CAS, na mnajua ile challenge ilikuwa hapo kidogo, lakini ndugu yetu Sossion ako hapa pia na ni rafiki wa karibu wa ndugu yetu Cherorot. I think that's all who are here. Mheshimiwa Naibu wa Rais, tumekuja hapa kwa msiba huu ambaye ni chungu sana sana. Mheshimiwa Cherorot ni rafiki yako wa karibu, wewe mmekuwa karibu, hata inajulikana mko marafiki, lakini pia ni rafiki yangu na ni mtu mfanyikazi mnyenyekevu, ni mtu foundation yake ni kwa Mungu. Tumekuwa na yeye na saa zingine he jokes, anasema unajua, ananiambia unajua wewe ni kijana yetu. Sisi ni mapasta. Sasa yeye ni pasta yetu kwa siasa. Aliwacha wale pasta wengine waendelee upande huu, yeye ndio anatupasta kwa upande huu. Na niliposikia habari ya kupoteza kijana yake nilihuzunika sana, na kwa niaba yangu na familia yangu nataka nitoe risala za rambirambi na pole kwa ndugu yetu Mheshimiwa Cherorot kwa kumpoteza Vincent. Vincent, kama vile tumesoma, amesoma akahitimu akawa wakili, na tena pia yeye ni firstborn. Uliona kwa nini nilisisitiza ya kwamba mawakili wapewe nafasi. Vincent hakukaa na sisi sana wanasiasa, alikaa sana na mawakili na alifanya kazi pamoja under LSK's leadership na mawakili wengine, na akafanya kazi. Ukipata wakili mwenye anafanya practice, Your Excellency, kwa mambo ya tax law, we don't have first, vile Hillary amesema, hatuna mawakili sana kwa sehemu hii ya hii bonde la ufa yote. Tumekuwa tukijadiliana tukiuliza ni kwa nini hiyo ni one of the professions yenye tuko na watu wachache. Ukitembea hapa Kipsigis hapa utapata ma engineers wengi, lakini mawakili ni kama siku za Moi, ni kama kwa sababu tulikuwa serikali na mawakili walikuwa wanapiga makelele wengi, nikawa watu wengi walikuwa wanasema msipeleke watoto yetu kwa mawakili, hiyo ni wale wa kupiga kelele wa opposition. So unapata we have very few lawyers. In fact, I used to teach law school and I know it is now this generation ya Vincent ndio tumepata kuanza kupata mawakili. And I want to say congratulations to Mama Lily na Mheshimiwa Joseph kwa ku bring up their child. He has lived 39 very, very fruitful years and impacted lives. And I want to say pole to the wife and pray that God will give you the strength with your daughter to go through this very difficult time. Kama vile Bishop amesema kwa hapa, there is a preacher alisema, we will all die. It's just a question of time. And in fact, dying early that does not mean more people have died, because everybody will die anyway. So we go today, we go tomorrow, we go after 50 years, we go after 70 years. What is important in life, kitu ya maana zaidi kwa maisha ni kwamba ukienda leo ama uende kesho ama uende kesho kutwa, ni nini utakuwa umewacha? Like the song says, yeigeskei boisieng'ung akanyo amut oli ako. Bishop amenipeleka kwa another paragraph, sasa ameniconfuse. Yeah?
Kazi yangu ikiisha, nami nikiokoka na kuvaa kutokuharibika, nitamwona Mwokozi wa rehema na pendo, aliyenipa pahali mbinguni. Nitamjua, nitamjua kwa ona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari. So despite all these things we are doing, hii ukubwa yote, hii maringo yote tuko nayo, hii kuvaa tunavaa sijui namna gani, what is the most important thing is when you appear before God, what will you take? And that's why I keep saying, kama sisi wanasiasa tumepewa nafasi, ama viongozi tumepewa nafasi, kama vile Biblia inasema kwa Mathayo kwamba ukifika huko unaambiwa, "I was thirsty, ulinitengenezea njia ya kupata maji. I was hungry, mlifanya fertilizer subsidy. Wewe Riggy G ukasukuma subsidy ya fertilizer. Mungu anakuambia, "Karibu mwanangu, wakati ulikuwa dunia ulipambania watu, unaona mazao ikakuwa mzuri, wakapata chakula." Unaambiwa wewe, mimi nilikuwa na shida, nikafanya makosa kweli, nikafungwa kweli, lakini hukusema nipotee. Nikiwa huko jela mlitengeneza, ukiwa waziri wa interior mkaunda jela ikae mzuri, ndio mimi pia niweze nikaona uzuri wa Mungu huko nikingojea kwenda mbinguni. So the Bible gives us a foundation, inatupatia foundation. Alafu sasa iseme huyo watu walikuwa wanang'ang'ana, shida ilikuwa mingi, hawakuwa wanafika hata soko, na huyu Murkomen akaweka barabara, karibu mwanangu, kuja katika mapumziko. So tunaona kazi zetu, tukiona kazi zetu sio kwamba kufurahisha mwananchi peke yake, na kwanza kufurahisha Mungu, ndio tutajikaza zaidi. And they say a lot more will be done if we don't care who takes the credit. If you really want the work to be done, a lot more will be done. Na kwa hivyo, Mheshimiwa Naibu wa Rais, we appreciate you. Hao watu wanakupenda, hao watu wanakushukuru kwa sababu ulishikana na rais at a very difficult time. Wakati kama huu, 2 years ago, we were living in so much uncertainty. Hatukuwa tunajua hata network iko wapi nini, tunaenda tu tukipata wewe tupate rais anasema, "Ah, huyu tutashinda huyu hakuna." Hata wewe kwanza ulikuwa unatuambia, unajua hii Uhuru nimekaa na yeye sana, ilikuwa PA na mimi ni mtu ya mlima, msikuwe na shida, huyu tunaelewa. Lakini sisi tunasema kweli kweli tunakupigia makofi, lakini tukibaki peke yetu tunasema, "Oh hoi, tos kisiri kabisa, tos chamech bujibo tuluoni kabisa." Your Excellency, unajua hii uchaguzi uliopita ndio ilimaliza ukabila. Hii wasiwasi hii watu walikuwa nayo hapa, walikuwa wanasema na hii watu wa mlima watapigia kura mtu mwingine mwenye sio mtoto yao. Since independence, since democracy ikuje mpya, this is the first elections yenye Wakenya wamekaa kwa kauli moja bila kuangalia kabila, bila kuangalia region, wakapigia kura William Samoei Ruto akakuwa rais. Na wewe you are very courageous because mtoto yao alikuwa rais, alikuwa anasukuma upande fulani, lakini wewe na timu yako mkakaa firm, mkasema we will be remembered for legacy ya kumaliza ukabila. Hatutafuata huyu kwa sababu ni mtoto yetu, tufuate huyu kwa sababu yeye ako na vision ya kubadilisha taifa la Kenya. Na mkapenda naibu wa rais siku hizo ambaye ni rais sasa, mpaka sisi wa sehemu hii tukajiuliza ni kama amependwa tena huko zaidi kuliko hapa, tukajikaza tena zaidi. Ndio sisi tunaogopa wewe ukisema shares tuna coil our tails, kwa sababu tunajua kweli shares mlifanya ya kutosha ya kubadilisha nchi yetu, na kwa hivyo tunakusupport. Asante kwa kukuja kukaa Kericho ukapambana mambo ya chai. Najua wewe umekuwa very firm kwa mambo ya ukulima. Cabinet juzi imetangaza kwamba mahindi haitanunuliwa kiholela, itanunuliwa kwa bei yenye iko at a certain level, minimum price ambaye mlisema na rais itatangazwa, Na wewe ulikuwa kipaumbele kuhakikisha hiyo price imekuwa na minimum set, kwa sababu tulihubiri minimum guarantee kwa farmers. Hao wakulima wako na haki kupata minimum amount, na wewe umekuwa ukisukuma hiyo. Kwa hivyo tuko nyuma yako. Wewe unasafiri Jumapili hii, unaenda huko ng'ambo kututafutia bei mzuri ya kahawa. Hii kahawa inatengenezwa hapa kwa hii Kericho. Kwanza hii constituency na ile inafuata iko na kahawa nyingi. Hiyo kazi unafanya, we will never forget it. We appreciate the work you do, Your Excellency, and we want to thank you na President kwa kazi mnafanya pamoja. Tunajua tulihangaika sana kwa ile serikali ilipita. Ukiona Mheshimiwa Cherorot na viongozi wa hapa, senator ambaye ni majority leader wetu, ambaye Mheshimiwa governor hapa, ambaye pia ni wabunge wote wenye wako hapa, women rep yetu hapa, kama vile wanakusumbua tutengeneze hii dam na hospitali, ni kwa sababu iko karibu 8 years late. And Your Excellency, we support you and the President in your effort to make sure that hii Kericho imeenda kusonga mbele. Hii Kericho tunategemea sana kwa hii bonde la Ufa, kwa sababu it's one of our richest counties. We want to make sure that Kericho inasonga mbele. Ile mambo mtu alisema hapa ya kukutafutia shamba, huyu Cherorot, wacha Mungu amsaidie apate nguvu. Alafu hapa hapa Londiani bado kuna space. Pange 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 haraka haraka, apange kitu ndio akuwe hata jirani yako. Alafu basi akishapatia wewe, mimi nimemwambia yeye patia naibu wa rais ile kubwa, na unipatie tu kitu ya back door yenye nitapata njia ya kuingilia ya nyuma, ndio sisi wote tukue watu wa kuishi sehemu hii. Your Excellency, Mheshimiwa Cherorot na waheshimiwa viongozi wa hapa wameomba barabara kadhaa hapa kidogo, na washakuja ofisi yangu. Nimekuwa na viongozi hawa wote. Wameomba barabara ya kutoka Londiani kuenda mpaka Tuyo Bay ambaye inapitia mahali inaitwa Kimaut. Mheshimiwa, hiyo ni karibu kilomita 9, na akaomba barabara ya Londiani iende Hilltop, Kisirichet na isonge iende Tuyo Bay pia ikutane na hiyo ingine. Alafu wakaomba pia barabara ya Londiani kwenda Makutano ambayo ni 14 kilometers kwenda hapa. Nimekaa tayari na wale agencies kwa national government, tumeweka design imeisha. Sasa tuko na mpango ya kutafutia pesa kidogo. Naomba watu wa constituency hii, mheshimiwa wenu msimsumbue tena. Wacha mimi sasa ning'ang'ane, nipambane na rais, tuone tutapata wapi pesa tuwatengenezee hiyo barabara iweze ikasonga mbele. Hii ni one of those constituencies imeachwa nyuma kwa sababu iko na a lot of benefit, lakini imewachwa nyuma. Mheshimiwa Naibu Rais, kuna barabara ingine imeombwa tangu zamani yenye inatoka Ainamoi pale inateremka kwenda hapa chini kwa my in-laws hapo ya Fortenan, isonge ipige kona Mbogo Valley, ipande iende Tinderet na itokee penye tulikuwa kanisa na wewe kwa huko Nandi Hills. Hiyo barabara tumeomba miaka mingi, lakini mimi nataka kwa wakati wangu ikumbukwe kwamba ingawaje iliomba mwaka mingi, ilitimizwa nikiwafanyia wewe na rais kazi kama mtu yenu ya mkono. So kumache kechob barabara noto ngobwone biikab kutit kong'ete Transmara koma lazima kobun yun, lazima kobun kolen chamgei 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 akoi Pokot. So nitahakikisha kama nimesema, Your Excellency, hiyo barabara ndio itabeba maharagwe na nini kufikisha soko haraka, kwa sababu hii valley iko na potential ya kubadilisha dunia hii yetu, Your Excellency. Kwa hivyo tunang'ang'ana. Tulipofika ofisi, barabara yetu ya Sondu kwenda Kapsoit Sondu ilikuwa mbaya, contractor is on site, tutahakikisha hiyo itamaliza. Mimi nataka kuhakikisha maja mwaiwok biikab Kericho, kikotoretech Jehova, kikimi oleya, kikimi beek kwenet kotomo elections na kikitinye oin. Akot ane kimangen kabisa la tos kiite ano, kiite yu yekakeit, kemeche kemwochi Jehova kelechi kongoi. Namba 2, kimeche keratagei keeku kit agenge, keeku kit agenge. Saa zingine akase alak cheng'ololoti siasa kole oh, kole oh, kilya kilya kilya. Biikab Kalenjin kobo surumet agenge, ki lagokab korkon agenge, kimache kenamgei keeku kit agenge.
Akamache alechi Mheshimiwa Governor. Governor alikuwa na mimi jana. Kakimi tuwai. Konyo kosom barabarosiek chechang chebo town. Kericho town, ano ano ano. Kakayenchi. Akot kande sei chekamachamat ande sei lakini kale nde amu Kericho ko gaa. Kichobe barabarosiek choto mi town kotomo ng'alekab Mashujaa Day. Lakini governor, pambana hapa kwa ground. Hapa. Unajua kidogo wewe umekuja, wewe ni one of the governors umeingia kihustler. Ile ya kihustler literally tu. Na bado mimi naona wewe unakaa hustler. Hata hiyo socks haingiani na hiyo longi, lakini sawa. Yeah? Unajua ni sawa tu, kaa namna hiyo. Lakini what you make sure you do, tembea vijiji vijiji, panga maneno, panga maneno. Ukipata mahali haina murram imekwama kwama na inataka bridge kidogo, hata kama ni account, pigia mimi simu tuweke pamoja. Kwa sababu we need to make sure that our people wanakaa kwa kitu kimoja. And I want to thank watu ya Kericho kwa kuchagua rafiki yangu ambaye nilimshika mkono alipoingia Senate, Mheshimiwa Aaron Cheruiyot. He is doing a fantastic job. He is doing a fantastic job as majority leader. Si yeye ndiye alichukua kwa mikono yangu. Na mimi naona anafanya kazi nzuri. He would have really want to be here, Mheshimiwa Cherorot, you know that, lakini kwa sababu ya safari yenye alienda hakuweza. Let us work together as one team, tubadilishe ili nchi yetu iende mbele. Kwa hayo na mengi sasa, wacha nichukue nafasi hii kukaribisha huyo hustler, Mheshimiwa Governor Eric Mutai akuje ndio akaribishe Riggy G mwenyewe. Asante sana.
Your Excellency, I was just confirming if the socks are okay. Lakini najua wewe na mimi ni mahustlers tu. Hata hiyo hotels kubwa kubwa kama Serena huwa na avoid many times. Kwa sababu kuna siku hao wabunge walinichukua kule kwa mkutano, nikajipata kuna vitu ya kuweka hapa white white hivi, nikakosa yote ikaanguka chini. But nonetheless, Your Excellency, thank you for coming. And before I make some few remarks, thank you, CS Murkomen. Before I make some few remarks, we have our able Deputy Governor, my brother, Engineer Fred. Let me invite him to come and peana pole zake. Karibu sana, Mheshimiwa Fred.
Your Excellency, Deputy President, Your Excellency, Governor, Waziri Murkomen, viongozi ambao wako hapa na sisi siku ya leo, yangu ni machache. Nataka kuchukua nafasi hii kwanza kabisa kusema pole kwa familia ya Mheshimiwa Cherorot na mke wake na watoto kwa kumpoteza kijana Vincent ambaye mimi nilikuwa namjua. Huyu Mheshimiwa Cherorot tumetoka naye mbali. 2002 wakati alikuwa anagombea kiti cha Kipkelion, mimi nilikuwa mrengo ingine ya siku hiyo tulikuwa tuna support Mheshimiwa Kibaki kama president na wengine walikuwa wana support Uhuru Kenyatta, na mrengo wetu tukiwa na kina Cherorot tuliweza kupita na Mheshimiwa Kibaki change. I want to take this opportunity kusema ya kwamba naibu wa rais, mimi naibu wa rais amekuwa rafiki wangu wa karibu sana kwa muda, na hii safari yake ya kuwa naibu wa rais, kuna wakati mmoja tulikuwa naye ofisi yake akaniambia, "Engineer, unajua hii kiti ya rais, huyu kijana wenu mimi naona atakuwa rais 2022, na mimi nataka watu ya Central tutajipanga hivi hivi, alafu tuone." Nikamuuliza, na sisi tunajua watu ya Central huwa hawezi kutuamini sana. Yeye akanihakikishia kwamba sisi watu ya Central, that was 2018, tumesimama na kijana wenu na utaona. And we want to thank you kwa hiyo msimamo, na sisi tutarudisha hiyo mkono wakati wetu ukifika. Unajua sisi naibu wa rais, saa hizi Kenya kuna watu watatu ambao wanasema ukweli sana. Mtu wa kwanza ni rais mwenyewe. Rais amekuwa ni mtu ya kusema ukweli kwa dunia mzima. Jana tulipokuwa na ile conference ya mabadiliko ya hewa, yeye alisimama na akaambia dunia mzima ukweli, na watu wote sasa wanamfuata rais wetu kuleta mabadiliko katika nchi yetu ya Kenya na Afrika nzima. Mtu mwingine wa kusema ukweli ni naibu wa rais. Yeye ni truthful man.
Na mtu mwingine wa kusema ukweli ni mimi hapa engineer, mtu wa kusema ukweli Kericho. Kwa hivyo mimi niko hapa na nashukuru sana watu ya Kericho kwa kusimama na sisi, na tutaendelea hivyo tukishikilia maendeleo ili tuweze kufanya kazi pamoja. Otherwise, nawashukuru sana kwa kuja na kupata nafasi kuja kujumuika na sisi kusema pole katika familia ya Cherorot. Asante na Mungu awabariki.
Asante sana Mheshimiwa wetu Fred. Kabla sijasema machache, Your Excellency, wamama wawili hapa, they began in a very good way and it was a very good spirit. That is the three mama counties. Na wakapea sisi changamoto kama wanaume na wamama, wakasema kila mtu sema wamama wapeane haki. Mimi vile vile nataka niseme pia wanaume wapeane haki, na wakati wanapeana hiyo haki yote, wase pia tuchanganuke kidogo. Kama mama anafaa ile t-shirt imeandikwa Sengenge ni ng'ombe, badilisha kidogo kwingine. Kama anafaa amesema Cherorot tosha, nunulia t-shirt nyingine mzuri ndio maisha endelee mzuri. Your Excellency, I'm here to condole this family, not really as a governor of this county, but because these are my family members. Kwa niaba yangu na jamii wetu wote, kwa clan yetu, Cherorot yeye ni chairman wetu ya clan, na mimi na huyu Hillary Sigei na ule Sebuleni, sisi tunakuwa watu wake wa mkono. Na kwa hivyo tuko nyumba ya Papa kusema pole and to also say that may God rest our brother in eternal peace. Secondly, Your Excellency, this young man, Vincent, when I was in Form 4 at the Litein High School, he was in Form 3 and he was just a year behind me. Kwa niaba ya alma mater wetu wa Litein High School, pia nataka niseme pole kwa huyu kijana wetu, and we will continue praying and supporting the family even at this hour of need. La tatu, Your Excellency, is just to confirm that indeed, Cherorot, you have walked this journey. It was a painful moment. When I was in Kana, I reached you out on phone because I knew it was a very difficult moment. I couldn't believe what I saw. We talked together, we condoled with the family, and I want to thank Kericho County ikiongozwa na speaker yetu na ma MCAs wetu wote, because they took time na wakakuja hapa to condole with the family. And that is the strength and the unity that we have as a county, even at this hour of grief, that we always shoulder the burden on behalf of each other. Mwisho is that where you've been in the forefront ya kuleta reforms in this country. One of the greatest reforms that you are leading ni maneno ya kahawa, maneno ya chai na maneno ya maziwa na mahindi. Sisi kama county governments, we are solidly behind you to ensure that the farmer gets what belongs to them. Example, Your Excellency, hapa Kericho, hii Kipkelion East tuko hapa. This is one of the few sub-counties in Kericho which has no cash crop. The only crop they are relying on is maize. Na sisi kama county tumeweka 45 million so that we can build a maize miller for them and be able hawa watu wenye waliweka sufuria kwa kichwa wasipate mahindi kutoka hapa Kericho. We are not selfish, but we are just protecting the farmer. Tayari the contractor is on site, and this is one of the projects I'll invite Your Excellency when it's done for you to come and launch so that we give guaranteed minimum returns to our farmers as we move forward. We also have a plan through the support of your office, Your Excellency, and we plan that the two wards where we are today, Londiani and Soget and Denham, we want to make this area a complete pyrethrum zone, because in the past, this used to be an active pyrethrum zone, and we are committed to make sure that the farmers will support them through our cash subsidy as a county so that they are able also to get cash crops within hapa hivi. La mwisho, Your Excellency, jana nashukuru Mwenyezi Mungu na kwa serikali yako na William Ruto. Out of it, I was able to have a robust engagement with our CS Murkomen, my brother Murkomen, and our sister Nakhumicha in preparation of Mashujaa Day. And out of your blessings and that of the president, I'm happy that today, as a county government of Kericho, tutakuwa na hii referral yetu hapa Londiani very soon, because Nakhumicha herself Confirmed to me that things are in pipeline through your blessings, and soon we are going to have this referral. And let me just tell the people of Kipkelion, if there is one man that truly loves Kericho and people of Kipkelion, is Excellency the Deputy President. I remember when there was a debate on where this facility should go, Your Excellency, you called me, and you made it clear to me that Governor, consider that area of Londiani and Kipkelion is because it is a marginalized areas. And I say, Your Excellency, after your phone, I'm very loyal. Na maana kama county, tushatenga shamba pale, already we have fenced it, and we are just waiting for the last things to happen. And I know your government is committed to finish this. Murkomen nasema asante sana, my brother. You agree that before Mashujaa, you'll do for us almost 22 kilometers of tarmac in town Kericho. Na tayari umeshaweka signature. You are a true brother of this county. And on top of that, kwa ofisi yako tukakubaliana ya kwamba ile airport ilikuwa imekwama kule Kerenga, that we are going to do something on it, and we will work out so that His Excellency the Deputy President before Mashujaa Day will come and launch the beginning of works in the Kerenga airstrip, and that will also boost the economy of this county and help this county to move to another level. We are committed, Your Excellency, to make sure that we grow as brothers and sisters and make this country to move forward, because that is the calling of every leader, even as we move forward. Amache amwa kityo kouni. Kikobek kasarta nekibo siasa. Kikisom ng'echerok kwa neema ya Mwenyezi Mungu kokanaptech Kiptayat keitun ireu. Alak en echek ko kimomi kamang'unet, akot deputy president akot president ko kimakinam kamang'unet. Lakini ko kamun en chomyetab Jehova kokonech nafasi keitun yu asikeyochin biik imanit kou yu kamwoito bishop. Siketoret chemamuchegei ak ketoret chon tabushek ak kekanapte emoni. Kit agenge kityo namoche amwa kuni. Kotab Kalenjin ko agenge. Kakisom Murkomen kelenchi kotyach orani kwo kotakobokotuiyo ak komosin bo Nandi ak kwo all the way to West Pokot. Angamun kimoche kituiyen kotab Kalenjin kong'eten Transmara all the way akoi Pokot. Inguni ko kokipangan kele Eldoret Airport keboisien keiben agricultural products the airport nebo Eldoret. Komakimoche ketengangei anan kibur kele mi ireu Kipsigis, mi ireu Nandi, mi ireu Pokotiek, achicha. Ki kot agenge kotab Kalenjin ak kemoche keyai boisiet kwa pamoja. Tuguk alak koyookse en tai yun. Ako nguni ketinye laitoriat noton Arap Ruto. So amoche asomin Waziri Murkomen, yon imi ireu imiten gaa. Marar komie en gaa ireu. Ak ityach tuguk kochorgei ng'weny ireu. PS Rono ko nenyo PS Rono. PS Rono ko nguni ko yote beek Arap Rono mamunye en emoni. Kong'eten olimbo Nyeri akoi yu koyote beek. Arap Chirchir Davis. Kokelechi Davis ichunde maat kabisa koldo tugul en emoni. Ako nguni ko leteni emet nguni. Leteni emet nguni kwa Kenya mzima akoi komosib Kalenjin. So amache asom kityo ale yoyoe ng'alekab stimet, kamwa stimet inye ingen okwek kouon otinye ng'alek alak chemachoto. So kamwa ane stimet ale yo kirobote stimet en emoni kokisom akine Murkomen kelenchi okwek tugul kobo gaa ak kemoche otoretech en gaa yon kikile kakechek kama counties angamun kotab Kalenjin ko agenge. Makimukokse kepchei kotab Kalenjin ak tai yun kibendi kenomegei eut tugul asikobit keyai boisiet. Your Excellency, you are our son, you are our brother. The spirit you have for reforms in this country, your position on many things inspires so many of us. When you tell Raila on the face that this handshake and this bipartisan is nonsense, we are solidly behind you 100%, because we must also work out of machination, out of blackmail, so that we accept when election is done, it is done. And what we need to wait for is another election so that we can contest, because Kenya is a democracy. We love you so much. We cherish your presence. You are a strong man to us. Sisi kama viongozi vijana will always be coming to your office for mentorship so that you can hold our hands and move together. Kotomo atar Bishop ko kele ine mayai emoni ko ine kimoche kityo keng'et ine ile kele nenye. Aya, sawa, sawa kesunen. Kile kimoche kityo keng'ei ko kenamgei tugul eun kama viongozi. Ak kikuye kele emoni komamuche kwo taa ak rotek ak siasa. Ane ko a governor ketinye tuyet nekimoche konyo taa asikekurgei viongozi tugul ak kepangankei en tai yuno tuguk chekibendi en emoni. Ak asom ale kot komi kit neng'wan kabisa en kotab Kipsigis ko yon kakinam lagokab biik ak keus to a point ne kakiba mashishi komiten chito ne mara kakinaka maiywek yon kirire kouni asikong'alal.
Komami kiy ng'wan nesire noton ako ma atebetab kotab Kipsigisiek. Alak cheng'ololdos komokyingei toretet kesupporten ak kesochi kosich kwonyik ak kominot kahawek en mbar sikosopcho sikebe tai en emoni. Angamun makimuche kesob en Kericho ni. Ak amwa kwa gavana nebo county ni, ile maneno ya junction, nataka niseme hivi leo, if there was a mistake that was done there, so nyamaza kwanza. Emmanuel, wewe nyamaza bwana. Ana la kibiti sisa moja joke. Amache amwa kouni. Kot komiten kit age tugul nekiyaak en yoton, ko my instructions as the governor komakiruye kemwa kotor ke making sure kele kabwa toek koyai harambee. Mimi mwenyewe ko kiabir simoishek ngamun kikona notice a day to it. Ak amwai kongoi viongozi chekibwa tugul ak nyokokon rabisiek choton. Kit nosome kityo ko ni, we have sorted the problem. Kot komi chi, if there is anyone here, because we have already sorted the problem that was there or the imagined problem, and every victim has received their money. But if we are not careful, we will be heading a very dangerous path as Kipsigis and the community if we will be using matters of debt to gain political mileage. That one will embarrass us as a community. I will not move anywhere. You are a truthful man, Your Excellency. I'm equally a truthful man. If when we get to an office and we feel there's a problem, the best thing is to call the officers in question and ask them, how can we move forward? They gave me the brief that the money was there and there were more victims coming. And I instructed them that within 1 week or two, make sure that you have cleared the victims. They were able to clear, pay every single victim. If there is any victim here who has not received money, I pray that you come forward and we'll be able to give you the money. I have had Emmanuel and the small team from Barcelona that were brought to Cabinet here. If you are a victim, tell me you are victim number what. Come to the office early in the morning. We pay you the money so that you are able to move forward. With those few remarks, Your Excellency, it's a lovely county. We love you so much and we treasure your presence. Karibuni sana, Your Excellency, to address. Let's all remain upstanding as we wait.
Asante sana, tafadhali tuketi. Felicitas, mjane wa marehemu, Stacy, mtoto wa marehemu, Mheshimiwa Chereret na familia yako, Baba Askofu na kanisa, Mheshimiwa Waziri wetu wa barabara, Gavana wetu wa Kericho, naibu wa gavana, senators, members of parliament, marafiki na jamii na wale watu wote wamefika hapa. Chamgei yomne. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Asanteni sana. Hata mimi nimefika hapa leo kwa niaba ya Rais William Ruto na familia yake. Amenituma kumwakilisha katika hafla hii ya kumsindikisha wakili marehemu Vincent, na rais amenituma na pole. Aliweza kuwasiliana na Mheshimiwa Chereret kwa simu na mke wake na akapeana pole zake. Rais ameshikamana kabisa kwa sababu ya ile kazi ilikuwa Nairobi na safari zingine za kitaifa ambaye anapanga, na akaniamrisha nifike hapa nimwakilishe. Pia kwa niaba yangu mimi mwenyewe na mke wangu Pastor Dorcas na vijana wangu Kevin and Keith, nataka pia niseme pole kwa mjane, kwa mtoto Stacy na kwa wazazi Mr. and Mrs. Chereret. Hili ni pigo kubwa na tunajua ile uchungu uko katika familia hii. The late Vincent was at the prime of his youth, at his most productive stage in life, na kumpoteza mtoto wa kwanza tena wakili ambaye ni mchanga ni kitu ambaye ina uchungu mwingi sana. Kwa hivyo Mheshimiwa Chereret and your family, We are praying for you, as I told you on phone, and we are together in this journey. Na huyu mtoto Stacy ametuuliza na ikanigusa sana ya kwamba asione sisi leo siku ya mwisho, na amesema tuendelee kuwashikilia na kuwatembelea, na akaendelea kusema hata sisi tukiwa tuko chini watatukumbuka. Those were very powerful words coming from a child, and I want to ask all of us ambaye wako hapa muendelee kuombea hii familia na kuishikilia. Baba wetu askofu na kanisa, nataka kushukuru nyinyi. Wakati ya majonzi ndio watu wengi huelewa maana ya kanisa kuwa karibu, kwa sababu saa ingine tu watu naenda kanisani Jumapili, naenda nyumbani, narudi, naenda, wanaichukua tu ni mzaha. Until you have lost a loved one very close, kanisa inakuja kwa maombi kila siku, inakuja na shikilia familia, ndio watu wanaelewa maana ya kanisa katika maisha yetu. Kwa hivyo mimi mheshimiwa, I would like to assure you of the support of the president and I and the rest of us. If you need anything from us, we are call away. Na ningetaka kukuuliza kwa heshima, sasa wewe ndio baba ya hawa watoto. Huyu Felistas, that is your daughter, that is your grandchild. Shikilia hiyo familia, lea huyo mtoto vile babake ambaye ametuacha angependa. Umsomeshe, atakuja kuwa kiongozi, atakuja kuinua jamii. Kwa hivyo sisi zote tumekuja hapa kwa sababu ya hayo. Juu ya hayo, huyu mheshimiwa Cherorot ni kiongozi ambaye for the short time amekuwa kwa bunge, ameonyesha umaarufu katika uongozi, ameonyesha ako na mpango na ako na mpangilio ya kusukuma Kipkelion East to the next level. Mimi nataka kuuliza nyinyi kwa heshima, muunge mkono, mumuombee na you support him. Anatuangaisha na rais pale na mawaziri kila ofisi, akienda kufuata mambo ya barabara, mambo ya maji, mambo ya TVET, mambo ya harambee ya kanisa, anatusukuma. Na usiogope kusukuma sisi, hiyo ndio kazi yako. Kusukuma mimi na rais, hiyo ndio kazi yako. Wale watusukumi tunajua watazama. Ukiona mjumbe hapigi simu, hakuji, mwaka moja imeisha, si huyo ni mtu ya kwenda nyumbani? That is a sign. Ukiniuliza saa hii ya kwenda nyumbani nitakwambia, lakini sitaki nitaje hapa. Lakini huyu Cherorot, the way he have started, kanyangia hapo. Mbele iko sawa. Kanyangia hapo. Pana choka kuingia mimi maofisi. Hiyo ofisi hapana ya mtu, ni ya raia. Usipate ati waziri anazunguka hapo na kitu ufikirie ni yake na bibi yake. Hapana, ingia huko useme unataka hii na hii na hii, na ukiendelea utapewa ndio uondoke. Siku mimi nilikuwa mjumbe, nilikuwa nikiambiwa nikuje saa 1, mimi nakuja saa 12. Nikiambiwa waziri yako na kazi kuja kesho, mimi narudi saa 7. Jioni niko hapo. Masekretari wanasema ile mheshimiwa ya kusumbua, malizia hii mtu atoke aende. Na mimi nikapata maendeleo mingi sana kwa kusumbua hiyo. Kwa hivyo wewe Cherorot, that is the way, endelea hapo. Mimi juu ya kupeana pole, ningetaka niseme kuna mambo mingi imeongelewa hapa, and I want to confirm watu ya Kericho, kupata maendeleo kwa serikali ya William Ruto is not a privilege, is your right. Is your right. You are entitled to development. Kwa sababu mlipiga kura. Kwani kura mlikuwa mnapiga ya kufanya nini? Si ni ya kutafuta maendeleo. Politics is a struggle for scarce resources. To decide who gets what, when, and usually not why. So hii kura tulipiga ya 2022 ndio itafundisha watu kupiga kura tukienda mbele. Watu wasifikage unapiga kura tu unafikiria ati ni mchezo. Halafu uchaguzi kiisha, oh, si uchaguzi imeisha sasa tufanye kazi. Hapana. Sasa mimi nilipigiwa kura hapa Kericho tukiwa na rais. Nikiitwa pahali sikupigiwa kura, hiyo siku ikuwe imekuwa siku moja, tarehe moja, iko Harambee huko na iko hapa, nitaenda wapi? Si iko namna hiyo? Najua wapendagi mimi kwa kusema ukweli. Wananiingilia, lakini mimi nasimama na ukweli wangu kwa sababu ukweli ni wa kudumu. Mambo ya fertilizer. Tulipoingia wale watu ya handshake Walikuwa hana haja na kilimo. Mbolea ilikuwa 7,000. Hawakuwa wanashughulika, hawakuwa na haja. Ile kidogo walipeana kwa NCPB inauzwa, unaikuta kwa Agrovet. Si ilikuwa namna hiyo? Mbolea tumeleta na 3500, tumerejista wakulima, kila mtu ametumiwa message, amechukua bolea yake, amepanda, mazao ndio hayo. Nimekuja kwa ndege naangalia, roho yangu na duda duda kwa furaha nikiona ile kazi imefanyika hapa. Rais amesema bado amepunguza mpaka 2500. Sasa kwanza sisi watu wetu wale wako na shares mingi kwa hii serikali, nyinyi wakulima. So bolea ikija hapa iko makosa gani? Iko makosa? Sasa tumeanza registration ya pili ya farmers. Mjiandikishe na mchukue bolea. And we have asked governors, kama haijafanyika hapa, we'll have to ask Barchok, governor wa Bomet na huyu Mutai. Tulikubaliana mfanye last mile. Mfungulie store iende kwa vijiji. Ndio hii wakulima waache kutembea, hiyo masaa ya kutembea wakuwe kwa shamba. Si ndio? So we have asked the governors na tumekubaliana. Na hasa hawa wetu wa Kenya Kwanza, hata hakuna kitu ya kuongelea. Hiyo ni amri. Nyinyi ni wa boma yetu. Sasa kwa boma iko mambo ya kujadiliana. Yeah, kwa katika wale wengine wanaweza kataa. Wakikubali ni sawa, lakini wetu wale wa Kenya Kwanza, governors mfanye last mile, mtafute store, msafirishe, wakulima wachukue hapo, waende kwa shamba. We don't want farmers to waste time kutembea bahari mbali kutafuta bolea kwa sababu bolea iko. So let us take advantage, governors tusaidie. Mambo ya Inua Jamii, mambo ya wazee over 70 years. Tulipofika pale walikuwa na ngoja mwezi 10, mwezi 8. Hakuna mtu alikuwa anashughulika na hawa. Viongozi walikuwa kwa reggae, wanacheza reggae. Sasa akina mama wazee wanaumia. Rais ametoa amri, tumelipa kila mtu up to date. Tena amesema by 28th of every month wazee wapate haki yao, na ndio watakuwa kwanza kupata, ndio rais na mimi tupate na hao mawaziri. Treasury wakisema hakuna pesa ya kutosha, tunasema toa ya wazee kwanza wapate. Sisi wengine tunaweza ngoja. Sisi tunaweza ngoja. Sisi hata tukilipwa tarehe 5, tarehe 10 iko makosa. Wazee by 28th. Lakini tumefungua second phase ya registration. Mesikia huyu Francis Gay alikuwa bosi yangu, alikuwa PC, mimi nikiwa DO. Alikuwa anatukaza sana na alikuwa mtu anafanya kazi vizuri. Sasa wewe PC unasema ati muongezwe shares ati ya wazee. Hakuna kitu kama hiyo. Kila mtu amefikisha miaka 70 aandikishwe apate haki yake. There is no discussion. And if that is happening in Sotik, Bwana County Commissioner, there is a problem. You need to find out and tell me before I go what is the problem. Nani huyo anabagua kusema ati iko ati watu wachache? Hakuna. Bona umefikisha mwaka 70. Hata kama the whole of Sotik wamefikisha 70, wapewe wote. So utaniambia before I go. Find out if kuna mtu watu yako your DCC ama wale watu ya registration wamefanya hivyo, you confirm, wataondoka kabla niondoke. Si ndio? Because tumekubaliana kila mama mzee amefikisha miaka 70 aandikishwe apate pesa yake. Na waziri wa social protection Florence Bore anatoka hapa. So how do we have a problem in Sotik? So let's find out what is the problem, but ni ya kila mtu. Hakuna kubaguliwa, hakuna allocation, ni wale wote wamefikisha miaka wapewe. Nikitoka hapo mambo ya barabara, Kipchumba ako hapa. Sasa si ni waziri hii mtoto wenu? What is the problem? Si yako hapa? Si mnajua ofisi yake? Sasa unless mnataka kumshtaki kwangu, halafu ni maana na yeye, kwa sababu nimesikia akiongea hapa Kikale. Wacha nikwambie Kipchumba, unajua wewe hujui. Huyu Sudi unajua ni rafiki yangu. Huyu engineer. Nilipopewa hii kazi alinikatisha chini, akaniambia unajua kwa boma ya mfalme iko watu watatu wanne ya fitina.
Wakale wote karibu kwa 100 ni wazuri, lakini iko moja mbili watu ya fitina. Wewe ndio usipate shida, wacha nikufundishe Kikale, fitina ikija hapo kwa rais unaelewa. Sasa Murkomen anasema mtatengeneza barabara iende mpaka Pokot na isipitie kule kwa watu ya maandamano. Ati anataka ati nisisikie. Sasa mimi nikisikia na ni mtu wenu iko makosa? Mimi kwanza niko hapo. Sasa hata Yesu si alianza Jerusalem? Sasa wewe Murkomen, ukipea hii watu barabara iko makosa gani? Wewe kama huwezi pea hii watu ya barabara, ni wa kwetu yeri utapea? Sasa wewe ujifiche, wewe sema wazi nisikie, because hiyo ni muziki kwa masikio yangu. Mimi nikisikia mnapata, si nyinyi mlinipatia kazi? Nyinyi ndio mlinipatia kazi. And charity begins at, na hata Yesu alianza Jerusalem, alafu akaenda Judea. Wewe Murkomen, kabla hata hujaenda, wewe saidia hii watu ya nyumbani. Saidia watu ya nyumbani. Itakuwa makosa Murkomen hii watu kulalamika baada ya barabara, mambo ya barabara, na wewe umekuwa waziri. Mimi najua iko matatizo mengi ya pesa. Tulipata shida mingi. Mlisikia nikisema pale Kasarani tulikuta store hakuna kitu. Hata panya walikuwa wametoroka, hakuna kitu ya kukula. Hii watu ya Azimio waliiba kila kitu wakaenda naye. Ingine wakaweka Cayman Island, ingine wakaweka Uingereza. Sasa tumeanza kazi mpya. Rais anang'ang'ana usiku na mchana. So huyu Kipchumba msimpige sana, iko kitu. Sitaki niongee sana. Najua mambo yetu hatutaki ijulikane sana. Iko maneno inakuja. Si mumeelewa? Ama mnataka nipitishe hapo? Iko maneno namna hii namna hii. Nyinyi mnyamaze. Mnyamaze. Si nyinyi ni watu wetu. Iko maneno pole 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 pole, iko kitu naundwa karibu ive. Itakaa tukikaa mnaanza kuona nyoe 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 basi. So hivyo hiyo iko sawa. Mimi ningetaka niseme mambo ya maji. PS Engineer Rono anatoka hapa. Alafu iko nini ya kuongea? Si anatoka hapa? Mumalize mambo yenu. Mimi nataka kusikia kuja fungua hii maji, kuja fungua ile, kuja fungua ile. Mimi ndio nataka kusikia hapa. Kwa hivyo hiyo mtaendelea naye. Tukitoka hapo niseme, na huyu Chelule ameongea vizuri sana. Huyu Wanjiru huyu wa Nakuru. Huyu nilimpigia kampeni sana. Na hujaniita unichinjie. Unajua vile mimi niliumia hapo. Nikiongea na watu ya lugha ya nyumbani wakuchague. Na watu wetu walikataa mambo ya ukabila. What CS is saying is right. 2022 elections ndio iliua ukabila katika Kenya. Many of you had doubts kama watu ya Mlima Kenya watapigia William Ruto kura. Si ni kweli? Because ya ile historia ilikuwa hapo. Lakini mimi naambia hao relax. Sisi ndio tunajua hii watu. Tunaongea nao usiku. Unajua kwetu mambo tunaongea usiku. Mchana hatuongei. Najua sisi ni maumau, mambo ya maumau ni ya usiku. So unajua wale wenye kutupiga usiku tukiongea walikuwa wanakunywa pombe. Sasa wajui ni nini nafanya nini? Inaendelea. Mimi nikaambia hao Kipchumba, nyinyi mrelax. Nyinyi mwende mtayarishe kura yenu. Ya mlima itakuja na ijae, kwa sababu sisi tumeamua. Kwa sababu sisi watu wa pale, kwanza sisi ni wangwana. Na sisi ni watu tunapenda haki. Na juu ya hayo sisi ni Wakristo. Sisi mtu hajakosea sisi hatuwezi piga. So huyu William Ruto alikuwa ametutendea mema, alikuwa ametupenda, ametutembelea, tumemuelewa, tumeelewana, tumeona ako na sera, tumeona ako na maono. Alafu mwingine akatuambia tumpige ati wamekosana. Tukamuuliza, mkikosana sisi tulikuweko? Hatukuweko. Sisi ni watu tuko na miaka 18 kwenda juu, kila mtu ako na kitambulisho. Sasa mtu yuko na kitambulisho utambebea akili? Sasa tukamwambia yule mtu ya kwetu, wewe piga kura yako pale unataka na bibi yako na watoto. Sisi tumejipangana na hii kijana ya Kipteris, tumepanga, tumemaliza. Sasa sisi ni kungojea siku, kwa sababu sisi ni wangwana. Sisi kitu hatupendi ni usaliti. Ukitusaliti tutakuchukia. Na yule alisaliti William Ruto na hakuwa mtoto wetu, lakini tukaona ni mbaya kwa sababu hatupendi usaliti. Tukasema huyu mumesaliti huyu, Huyu mnahangaisha, huyu mnadharau, huyu ndio tutainua, ndio tuoneshe nyinyi hatupendi usaliti. Na hiyo tukafanya. Na pale sisi tuko kwa President William Ruto, tunangoja siku hii inakuja tumalize. Hatuna shida sisi, sisi tukipenda mtu tumependa, tukikataa wewe tumekataa. Hii mzee kitendawili amenikuta kwa mazishi hapo juzi hapo Nyandarua, akaniambia, oh, wewe kwa nini hutaki mazungumzo? Kwani unaogopa mazungumzo? Wewe kubali tuzungumze. Mimi nikaamka nikamwambia, mimi siogopi mazungumzo, ile mtu unaogopa ni wewe, kwa sababu pahali yote umeenda umeharibu. Ulikuwa kwa Moi ukaharibu, ukakuwa kwa Kibaki ukaharibu, umechukua mtoto wetu Uhuru Kenyatta umekoroga yeye, umemchanganya, amepotea. Sasa tunaona ukikaribia William Ruto atapotea. Hiyo ndio shida yetu na wewe. Nilimwambia kama ameketi hapo. Nilifanya mzuri ama mabaya? Nilimjibu hapo. Nilimjibu hapo. Kwa sababu ni mzuri kuambia mtu ukweli. Sasa walikuwa wanajaribu kuja hapo kwa rais. Juzi nimetoka nimeenda ng'ambo, nimeenda Italy. Wanajaribu kupitia huko, wanajaribu kupitia huko. Nikaitwa nikarudi haraka. Kwa sababu pale unajua kazi yangu pale ni rahisi sana. Mimi kazi yangu ni kuchunga Rais William Ruto, na mimi sina kazi nyingine. That is my work. Nikiona mtu yeyote anaweza tatiza serikali yake, hiyo ni kazi yangu kung'ang'ana na hiyo mtu. Na huyu kitendawili historia yake ni mbaya. Ama mnataka nimkubalie? Nimkubalie akaribia rais? Sasa mimi naenda Colombia kutafuta soko ya kahawa, alafu nipite Cuba. Lakini nimepanga. Hiyo ikulu nimeweka mitego kila kona, kila kona, kila pale, kila mahali nimeweka, na niko na watu wa kunipigia simu. Wakionekana tu karibu naambiwa. Kwa sababu uwezi mtu ameharibu serikali ine umkubalie akuje ya tano. Si ataharibu. Juzi amekuja pale KICC, nimemkaribisha vizuri. Simuliona? Kwa heshima, kwa sababu yeye ni mzee wetu, amekuja, tumemwalika. Sasa kuliko aendi ya keti kwa kiti yake, anataka kuingia marais pahali wamekaa wale wamechaguliwa. Na hii mtu kuna mtu amemchagua. Sasa ile nyumba hata Kipchumba huyu na waziri hawezi ingia. Ni marais tupu wamekaa. Marais wamejaa pale. Ati anataka kuingia pale akae na marais. Sasa tunauliza, watu wanauliza huyu ni rais ya wapi? Lakini pale kwa hall tumempa kiti ya heshima. Hata alikuwa namba 4 kutoka kwangu. Amekaa pale kama mzee anasikiza maneno. Akikaa kaa usingizi ukizidi anangorota kidogo, sasa siku zinaenda. Hakuna shida. Na huyo ni mzee wetu, na nilimwambia siku hiyo tunataka tumchunge. Tunataka tumchunge, tumpangie retirement yake, tutafutie askari, tafutie gari, nyumba ya kukaa, akitaka pikipiki moja ama mbili ya kumuongoza, there is no problem. Kama iko makosa, aende nyumbani apumzike. Iko sasa hiyo miaka 80, sasa ina miaka nasonga. Na mwili ni ule ule tu. Si ndio? So nyinyi msikuwe na wasiwasi. Nyinyi kazi yenu ni kumwombea rais. Wale watu wangetaka kumtatiza, hiyo kazi mniwachie. Mniwachie. Na mimi niko hapo. Na mimi nalala na jicho moja, ingine nalala ikiwa on. Nafunga moja usiku. Ile ingine nakaa kama torch. Nikisikia maneno nakimbia hapo hapo hapo. Kwa sababu hii serikali tulitafuta na shida mingi sana. Hatuwezi kubali mtu aharibu. Unless watu ya Kericho mniambie tukubalie iharibiwe. Si tulitafuta na shida mingi. Huyu William Ruto walimtesa. Nimefika pale kwa nyumba alikuwa anakaa. Nimekuta ilikuwa inanyesha kama mchana. Alikuwa kila nyumba ameweka sufuria sufuria ya kutega maji. Choo zote zimevunjika. Maji imekatwa, stima imekatwa. Mtoto wa mwenyewe. Si hata yeye ni mtoto wa mama. Walimuumiza huyu rais. Mimi nilienda pale nikatoa machozi. Sikuwa najua ameumia kiasi hiyo. Sasa nikamuuliza, we rais, mbona uliumia namna hii na hukutuambia? Akaniambia, sasa kama ningeambia nyinyi pahali mtu amenifikisha mungenitoroka. Mungeona kama hatuwezi toboa. Sasa mimi nilikuwa nasema tuko sawa, tuko sawa, lakini ni kweli nilikuwa nimeumizwa. Sasa hao watu walituumiza, wakaumiza rais wetu. Ati sasa wanataka kuja kuketi kwa meza. Sasa mimi nauliza, Yeye anasema nataka kuketi na rais. Anapita kwa rais wa Tanzania, oh, muongeleshe rais tuketi. Anaenda kwa Obasanjo, mwambie rais tuketi. Ni sawa. Rais akiketi na wajumbe ya ODM anafukuza hawa. Is he genuine? Is he genuine? Na ndio mimi nimemwambia huyu kijana hapa Aaron, mimi nampenda sana wakiwa na Ichung'wa, ni watu wangu. Lakini nimewapigia simu juzi, nimeuliza kama hawana kazi ya kufanya. Kazi hapa Kericho imekwisha. Wakuje wafanyie wananchi kazi. They should not waste time. Huyu mtu, he is not genuine about any dialogue, any discussion. Because if he was genuine, why is he punishing members of parliament who has come to sit with William Ruto? Na hao wamekuja kutafuta maendeleo. Yeye akija anatafuta mambo ya familia yake. Yeye akija hakuna makosa. Hata juzi tumekuwa kwa ikulu usiku, Kalonzo amefika. Alikuwa pale, amekuja na giza. Mbona hawezi kuja mchana? Sasa niliona Murkomen wanapiga picha na hiyo mtu. Sasa amekuja, mbona hawajafukuza Kalonzo kwa Azimio? Kama hawa MPs waliketi na rais wako na makosa, Kalonzo amekuja pale na amekula chakula, amefungwa kitambaa hapa ya white, amekula vizuri nini nini nini. Si huyo ndio ya kufukuzwa? Kama lazima watu wafukuzwe wakiketi na rais, bora huyu Kalonzo na alikuwa pale. Siku tulikuwa na marais ya Afrika alikuwa pale. Na nikaona nafurahia chakula, soup nini, anakaa mzuri, nafurahia. Iko makosa gani? Sasa hao wajumbe wamekuja kutafutia watu maendeleo. Finally nikimaliza, Bishop wetu umeongea vizuri. Hiyo kikale uliongea hapa nilisikia. Ukauliza huyu governor na deputy yake, siku ya mazishi wako pamoja, siku zingine wanazozana. Wacha mimi niseme namna hii. Wacha mimi niseme namna hii. Unajua mimi ni mtu ya kuongea ukweli. Mimi kazi yangu juu ya kutafutia ya kukinga rais asisumbuliwe na watu ya Azimio, kusukuma kazi. Pia ni kazi yangu ya kumtafutia heshima. Mimi sitakubali watu ya nyumbani waibishe rais wetu. Si anatoka hapa Kipteres? Si ni mtoto wenu? Sasa rais ameita mkutano pale, kongamano, marais 25 wa Afrika wamemwambia Rais William Ruto, tuongoze Afrika, tuongoze. Rais ameheshimika the whole of Africa, ameheshimika duniani nzima. Saa hii anajitayarisha kuelekea New York, ataenda kuongea kwa niaba ya Afrika katika United Nations General Assembly. Kutoka hapo ataenda COP28 huko Dubai kuongea kwa niaba ya Afrika. Rais ameheshimika Kenya, Afrika, duniani. Alafu kwake nyumbani Kericho watu nagombana. Hii mimi siwezi kubali. Siwezi. Ama nyinyi mmekubali? Mimi nauliza governor na deputy, siku mlikuwa mnatafuta kazi, mlikuwa mnapendana, mnatembea pamoja. Saa hii mkifanyia wananchi kazi mnaulizana nini? Hii wananchi watafanyiwa kazi na nani? Iko maendeleo gani itakuja Kericho kama iko vita? Hakuna maendeleo itakuja Kericho. Na ndio siku hao ma MCA walikuwa nagombana nikawaketisha. Na mimi nataka kushukuru hawa MCAs. Hawa. Huyo speaker alikuja alikuwa mkali, nikamwambia wewe hapa ni kwangu. Bana ongea na ukali hapa. Ukiongea na hiyo ukali nitaita MCA na mwambie wakufukuze. Ma MCA wakauliza wapi makaratasi tufukuze yaende. Tukaongea na speaker, MCAs iko amani Kericho. I took my time kwa sababu nitakuwa nimeanguka kama rais atapata aibu nyumbani. Mimi nasema governor, deputy, nitaita nyinyi wawili. Na sitaita nyinyi Nairobi, pale kwangu Nyeri, chini ya mlima tukiangalia mlima. Si mnataka niwaite Nairobi ama Nyeri? Nyeri. Tuongee, tusikizane. Mkubali vile mlitafuta kura pamoja, mfanye kazi pamoja, watu wa Kericho wafaidike. Mkishindwa, tuko na shida West Pokot, Turkana, watu wanapigana, muende huko mkasaidie. Si iko namna hiyo?
Ama kama hamtaki, saa hii tunachukua watu KDF, muende kwa kiwanja, mkimbie, mchukuliwe KDF, muende Somalia mkapigane. Lakini na mimi nataka niseme, let me say this because it's important. Najua mimi ni mtu ya kusema ukweli. Rais na mimi hatuwezi kubali Kericho ikuwe na shida, tukose maendeleo. We cannot accept. Isipokuwa ni watu ya Kericho leo, mimi singekuwa deputy president. And we have a responsibility to work for the people of Kericho. And the people of Kericho cannot benefit from the Ruto government kukiwa governor na naibu wake wanapigana. So mimi nitawaita tuketi. Wakishindwa kuweka amani, mimi nitakuja hapa Kericho, nitamwambia watu ya Kericho wafukuze nyinyi wote wawili muende nyumbani. Na mimi nitafanya. Si unajua mimi siogopi, si mnanijua? Si mnanijua? Mimi nitakuja niambie hii watu ya Kericho, you made a mistake. Kufanya makosa si mbaya, makosa ni kurudi. Hiyo maneno yenu mtazama siku hiyo. Nitakuja hapa alafu niende kasi. Nikoroge na hii watu, ikifika jioni mambo yenu itakuwa imeharibika. So I'll call the two of you because siku mlichaguliwa, you are united. You are brothers. Saa hii mnapata mshahara, mnakula, mnaulizana nini? Why can't you unite to work for the people of Kericho? The way mlishikana na mkapendana mkitafuta kura, kwa sababu siku hiyo mlikuwa mnahitaji. Saa hii watu ya Kericho wanahitaji huduma yenu, na hatuwezi kubali tuaibike. Na mimi sitakubali rais aibike hapa nyumbani. Na ndio hata Meru siku kulikuwa na shida, Mount Kenya ni backyard ya William Ruto. Nikaambia watu ya Meru hamwezi aibisha rais hapa Meru, na tukatengeneza amani. Ilikuwa governor wanasosana na MCAs. Sasa nasikia tena governor wameanzana na deputy president, na deputy governor. Mimi naenda huko Sunday, kwa sababu backyard ya president ni hii bonde la Ufa na mlima. Hiyo ni pahali ya amani na kutulia, ndio muweze kuvuna kwa hii serikali. Kwani mtavuna mkiwa na kelele? Watu ya Kericho, tafadhali, let us not go that route. Nyinyi, wacha nimwambie nyinyi, kama nyinyi hamtasaidika hii miaka 10 ya William Ruto, mtabaki nyuma miaka milele. Na hakuna vile mtasaidika kama muko na vita na mgogoro. Lazima muungane ndio muweze kuwinda. Mkisikia iko maneno barabara, mnashikana, mnakimbia kwa Murkomen, mnachukua barabara, mnarudi nyumbani. Mkisikia iko maji, mnakimbia, mnachukua. Mkisikia nimepata chakula kidogo, mnakimbia kwangu, mnachukua. Lakini kama mnapigana, kuna mtu atamsikiza? Yeah, karibu hata rais aseme tu cancel hii kitu ya Kericho. Hii sherehe hii ya 20th. Mimi ndio nimpoesha. Alikuwa amesema kama watu ya Kericho wanapigana, tutafute pahali ingine twende sherehe. Sisi hatuwezi enda pahali iko na vita. Mimi nikamwambia rais, tafadhali usikasirike, hii tu ni watoto ya nyumbani, wacha nitaenda nitanyorosha hawa. So sherehe itaendelea, but the matter is that serious. The president is not amused. He is very unhappy. I'm also unhappy that Kericho is having conflict that should not be the case. Kama ni watu walikuwa ajuani, tungekuwa ni sawa, lakini walitafuta kura pamoja, si mliwapigia kura pamoja? So nitawaita Nyeri alafu tuongee hiyo maneno ndio tumalize, Kericho ikae mzuri ndio tuweze kupata maendeleo. Kwa hivyo mimi sitaki nisidishe kutoka hapo. Ningetaka kusema Mheshimiwa pole once more and the family, we are with you, we'll pray for you, we'll hold your hand, we are available. Sasa nimesikia mimi nilisema mambo ni matatu: kahawa, majani chai na maziwa. Rais naye akasema mambo ni mambo ya wizi. Sasa huyu toto amepunguza imekuwa mbili. Sasa unajua ikiwa mbili hakuna democracy. Unatakiwa kuwe na choices. Sasa Totosi utasema mambo ni moja, sasa ikiwa moja hakuna demokrasia. Sasa nimeona wamepunguza. Sasa huyu women rep ya Nakuru amesema mzuri, muongeze watoto. Mimi mwenyewe na si mjinga sana, lakini si mwerevu, niko tu hapo katikati.
Mimi ni wale watu walidanganywa na wazungu ati tuzae watoto ngapi? Ati ndio tuweze kulea. Sasa wangu ni watoto wakubwa. Boma nimepewa pale iko nyumba karibu 10. Ukiwacha glass hapa, after 1 month ukirudi unaikuta hapo. Hiyo ni boma ya aina gani sasa? Tulidanganywa na wazungu ati watoto wawili. Sasa mimi tulikuwa watoto 9 kwetu. Wazazi wangu hawakuwa wamesoma na walitusomesha sisi sote. Mimi na nimesoma, ati mimi napata wawili ati naogopa. Hii wazungu walitukosea. Sasa lakini tumechelewa, so nyinyi wale bado chelewa. Wacha tujaze hii dunia. Wacha tujaze hii dunia. Si Mungu ataangalia hii watoto. Watoto ni baraka. 6, 7, 8, 9 hapo. Hata 10. Lakini hata nikijipenda pia, mkikosa hii watoto, rais na mimi tutapigwa kura na nani? Si hata sisi tujipende kidogo. Wacha tujaze hii dunia. Si hata Biblia inasema tujaze. Hii maneno ya wazungu tuachane nayo. Wacha tu na hii mahindi yote mmelima nini, maziwa, si iko chakula ya kutosha. Watoto watapata chakula na watasoma na itakuwa sawa sawa. Kwa hayo mengi nimesema asanti. Thank you very much wale mmekuja kuomboleza na hii familia, and we want to thank the church and every one of us for coming. Asanteni sana, Mungu awabariki.